الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وإسلام أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Nausia nafsi yangu nikikuhusieni nanyi tumche Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, Allah asema innamal hayatu dunya la'ibu wa lahu, haya maisha ya duniani uhalisia wake ni upuuzi na ni mchezo. Wa in tu'minu wa tattaqu, lakini mkiamini na mkawa cha Mungu, yu'tikum ujurakum, Allah atakupeni ujira wenu. Wala yasalkum amwalakum, wala hato kuombeni mali zenu. Kwa hiyo tumeletewa hapa duniani ni ucha Mungu, ndicho ambacho tumeletewa duniani. Kwa hiyo jitahidi daima uishi na pamba ya safari ya ucha Mungu. Tafuta mkate wa safari na pamba ya safari ambayo hakuna kurejea, nayo ni ya ucha Mungu. Na hiyo ndio nasaha ya Allah tabaraka taala sana kwenye Qur'ani, akasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tafuteni pamba ya safari, hakika pamba ya safari njema ni ucha Mungu. Pamba ya safari njema ni ucha Mungu. Kisha Allah akasema wattaquni ya ulil albab, niogopeni enyi wenye akili, niogopeni enyi wenye akili. Kwa hiyo watu wanaotafutaga pamba ya safari ya ucha Mungu ni watu wenye akili. Na mshairi wa Kiarabu akaimba akisema tazawad min hayatika lilmaadi waqum lillahi wajma' khaira zadi wala tarkananna ila ad-dunya fa innal mala yujma'u lin-nafadi atardu an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Anasema tazawad, tafuta pamba ya safari katika maisha yako haya kwa sababu ya kesho utakapofufuliwa. Tena simama kabisa, ufunge nguo zako vizuri, upambane kwa sababu ya kutafuta jambo hilo, kwa sababu ya kujiandaa na safari nzito ambayo inaomba maandalizi hali ya juu. Kisha akaendelea akisema usitumai katika maisha ya duniani ukajiona umefika, ukajiona umefaulu. Hivi kweli unaweza ukavumilia ukawa kwenye msafara, wao wanapamba za safari, wewe huna kitu chochote? Hauwezi ukaridhia. Watukufu wa Islam, baada ya utangulizi huyo, nitakuhusieni kwa nasaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio darasa letu la leo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yasiru wala tuasiru, rahisisheni msikazi. Wasaddidu waqaribu, wasaddidu, kuweni kati kwa kati. Ndio maana saddidu. Waislamu tunastahili kuwa kati kwa kati kwenye nyanja zote. Waqaribu, na jitahidini muambie watu maneno ya kuwakaribie. Yani usiwe mkali wa kuwafanya watu wakimbie misikitini. Usiwe mkali wa kuwafanya watu wachukie Uislamu. Usiwe mkali wa kuwafanya watu wachukie sunna. La, la, la. Bali sunna ifikishe kwanza kwa tabia njema. Innal ummata allati la taj'alu al-akhlaqa milakaha ummatun tata'ajjalu halakaha. Umma ambao haukujalia tabia kuwa ndiyo milki yake na mali yake, Na faida zake, huyo umma unaharakia kuhiliki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mtu anapenda kuwafanyia watu da'wa kwa kuwakurubisha, kwa kuwaleta, kwa kuwasogeza karibu yake. Na ndivyo jinsi akatu nasihi tuwe hivyo Waislamu. Na Allah tabaraka taala akasema, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na ndivyo nimekujalieni muwe umma wakati kwa kati, umma wakati kwa kati. Ulama katika hii aya wana tafsiri mbili, hakuna ya tatu, na hizi tafsiri mbili zote zinaoana. Wakasema wasata udulan khiyara, wacha Mungu ndio maana ya hii aya, kuweni umma wakati kwa kati, maana yake kuweni wacha Mungu. Na hili Allah amelitumia hata kwenye aya nyingine kwenye Qur'an, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Qala awsatuhum, akasema wakatikati miongoni mwao, je, kwa nini hamsabih Allah? Hapa wakatikati so huyu wakatikati ambao tunamuelewa sisi, kwa sababu mtu wakati hawezi kuwanasihi watu, wewe wafanye dhikri, wamwabudu Allah. Hapa aliposema wakati wakati, anakusudia akasema wakati kwa wakati kwa ucha Mungu, yani mwenye kuwazidi ucha Mungu. Pia watukufu wa Islam, tafsiri ya pili, wasata baina tarafain, kati kwa kati, kuwa baina ya nyanja mbili, kuwa kati kwa kati baina ya nyanja mbili, kama jinsi Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, mmoja katika ulama wakubwa, ananasihi kabisa waziwazi katika hii hali, anasema fakila tarafai qasdi al-umuri dhamimu, kila siku nyanja zote ambazo ziko baina ya kati kwa kati ni mbaya. Nyanja zinakuwa mbili, kati kwa kati kuna kitu kiko kabla yake na kitu kiko baada yake. Kitu kiko kabla yake ni kukaza, hiyo inachukiliwa, na kwenye nyanja nyingine kurahisisha, na yenyewe pia inachukiliwa. Ibn Qayyim Jawziyya rahmatullahi alayhi anaandika kwenye kitabu chake kiitwacho Ighathatul Lahfan, anasema ma amara Allahu biamrin illa walishaitani hadafain, illa walishaitani hadafani, au kama qala, Allah hajawahi kuamrisha jambo lolote isipokuwa shaitani anakuaga anakusudia katika hilo jambo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, imma ila tafrit wa imma ila taqsir. Shaitani atajitahidi. Allah akikuamrisha jambo lolote, shaitani atapambana mpaka kupeleke kwenye mmoja katika nyanja mbili, ima ukazie au rahisishe. Wala yubali biayihima dhafir, na shaitani huwa ajali la wapi alilopata kwa mwanadamu, hajali lolote ambalo atakalolipata kwako pindi Allah anapoamrisha jambo lolote. Kama utakazia anafurahi, kama utarahisisha anafurahi, hajali wala hatangulizi, almuhim ufanye. Na ndio maana dini yetu ya Kiislam, kama jinsi alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, dini ya Kiislamu yenyewe ni dini ya kati kwa kati ukitazama dini zingine. Na kundi la Ahl Sunna wal Jamaa ni kundi la kati kwa kati ukitizama kundi zingine. Dini ya Kiislamu Allah ametuamrisha akatuambia, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidh, jikingeni na wanawake wakiwa katika hedhi. Hiyo ni amri ya Allah. Shaitani akaleta watu akawapoteza. Kuna wenye aliwafanya wakakaza katika hili jambo na kuna wengine akawafanya wakarahisisha. Sasa Muislamu yeye kati kwa kati ambapo shaitani hapendi daima. Wapi? Shaitani akawashawishi na kuwapulizia Wayahudi, akawaambia mwanamke ni uchafu, usimkurubie akiwa msiku zake. Mwanamke kwa Wayahudi ni uchafu siku akiwa msiku zake, hakuna kulala naye, hakuna kuchangia naye, hakuna kumkurubia.
Shaitani anafurahia hilo, wamekaza, anataka hivyo. Akawajia Wakristo akamwambia, hawa wamekaza hawa, achana nao, huyu ni mwanadamu kama nyinyi. Wakristo wakarahisisha, wakachangia naye, wakala naye na tendo la ndoa, hawana noma. Lakini Waislamu wakaja wakati kwa wakati, wakachukua haki iko na Wayahudi, wakaacha batili yao. Haki iko na Wayahudi ni ipi? Mwanamke akiwa msiku zake haifai kukutana naye tendo la ndoa. Hiyo ni haki kweli, Wayahudi wameikariri, ni haki, ingawa ni Wayahudi wameikariri, lakini Uislamu haukatai kuchukua haki ya mbaya wako. Uislamu haukatai kuchukua haki ya mbaya wako, unaweza kaichukua. Faqad yantafi'u alfata bisummi, anasema mshairi, au faqad yantafi'u alfata min biaduwihi kasummi ahyanan yakunu dawaa. Mtu anaweza kafaidika kwa kutoka kwa adui yake kama jinsi unaweza ukapata kwenye sumu dawa. Usiwe unakataa maneno ya adui kila siku. Waislamu wakachukua haki ambayo iko na Wayahudi, nayo ni kukariri kwamba mwanamke akiwa msiku zake hakuna kukutana naye tendo la ndoa. Lakini wakaacha batil ambayo iko pamoja na Wayahudi. Ipi batil ya Wayahudi? Kwamba ni kumtenga, hakuna kulala naye, hakuna kuchangia naye. Wakachukua haki ambayo iko na Wakristo, nayo ni ile haki ya kukaa naye, unachangia naye, unalala naye. Wakaacha batil ambayo iko na Wakristo ya kukutana naye tendo la ndoa, wakao kati kwa kati. Hiyo ndio maana kati kwa kati. Yaani ukichunguza, ukifuata Qur'an na Sunna, utajikutana uko kati kwa kufuata tu Sunna, kufuata amri ya Allah ya kitabu na Sunna, uko kati kwa kati. Utakutana kuna watu tu wamekaza wakatoka nje ya mstari, na wengine walipunguza wakarahisisha wakatoka nje ya mstari. Kwa kwenye mambo yote hiyo ni mfano mmoja wa kwenye adiani katika dini. Ukiingia hata kwenye nyanja ya mifano ya aqida, kwenye aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa, aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho utakutana ziko kati kwa kati. Patakuja kundi itakaza, patakuja kundi itarahisisha. Katika aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba Allah akijisifia sifa yoyote tunakubali. Allah akijisifia sifa tunakubali. Allah akisema yuko mbinguni, Ahlus Sunna wal Jamaa sema yuko mbinguni. Lakini pakaja watu shaitani akawaamrisha wakatoka nje ya mstari. Baadhi yao wakakaza, baadhi yao wakakaza wakasema hapana, ukithibitisha yale ambayo Allah amethibitisha nafsi yake, maana yake unamfananisha Allah na viumbe. Allah anasema aamintum man fi samaa arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa huruma kwenye arshi mistawi. Wakaja watu wakasema hapana, hakustawi. Hii aya ina maana arrahmanu ala al-arshi istawla, wakatoa ile istawa. Istawla yani ni kuhukumu. Kwa hiyo Allah yuko juu ya arshi ana hukumu. Ni kama mfano useme huyu ni rais ana hukumu Burundi na Rwanda. So haina maana kama yuko Burundi, anaweza kuwa yuko Rwanda. Wakasema na Allah anaposema kama ana hukumu arshi, sio maana kama yuko juu ya arshi. Wakakaza, wakakataa sifa ya Allah ya kuwa juu ya mbingu. Wakaja wengine wakasema Allah yuko juu ya mbingu, anakaa kama binadamu, anahitaji mbingu kama binadamu. Wakakosea. Bali wengine wakaja wakasema Allah fi kulli makani, Allah yuko sehemu zote. Umu msikitini yupo, ukiingiza kwenye mfuko mkono Allah yumo humo, kanzu yako ni Allah, wewe mwenyewe ni Allah. Wakasema nini maajabu, ukiingia chooni ni Allah yumo humo. Wakasema nini maajabu, wakawa wamerahisisha sana. Wengine wakakaza wakasema Allah hayuko mbinguni, hayuko ndani ya ulimwengu, hayuko nje ya ulimwengu, yuko wapi sasa? Lakini Ahlus-Sunna wal Jamaa wakaja kati kwa kati wakasema Allah amesema yuko juu ya arshi, yuko juu ya arshi. Sasa yuko juu ya arshi aje? Amestawi, yuko na makalio kama binadamu. Wakaambia Allah ametakasika na sifa kama hizo, lakini tunakubali kisa ilivyokariri yeye yuko juu ya arshi. Kati kwa kati, Sheikh. Kati kwa kati ni jambo ambalo lizuri. Wakaja watu wakasema Allah hakupanga makadara. Wakaja watu wakasema Allah hakupanga makadara. Hao ni watu wa lojiki, watu wa akili, na wako miongoni mwetu wengi kwa leo. Tunakataa kama Allah hakupanga makadara kwa madai kwamba ikiwa Allah amepanga makadara kisha akakuingiza motoni, amekupangia ufanye maasi, amekudhulumu. Wakajikatalia wasema Allah hakupanga, ni wewe.
Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakifasiri ule mukaddima wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man yudlilillahu fala hadiya lah, unakutana mtu anashindwa kusema waziwazi mwenye atapotezwa na Allah hana wa kumuongoza, anakataa, anaogopa hata Waislamu watamuuliza Allah anapotezaga, anaamua kusema atakayechagua upotovu Allah atamwachia huko. Ndio hivyo tafsiri. Mbona sio hivyo? Hiyo sio tafsiri ya mukaddima, na ni aya taban. Sema waziwazi, wakikuuliza wajibie, wa man yudlilillah, ni Kiarabu chepesi, atakayepotezwa na Allah hana wa kumuongoza, atakayepotezwa. Bali zipo aya nyingi kwenye Qur'ani zinakariri hili jambo, zipo. Kwa hiyo wakakataa baadhi ya watu wanaitwa Al-Qadariyya, wakasema kwamba Allah huwa hakupanga makadara. Wakaja watu wengine wakakaza, wakasema Allah ameshapanga kila kitu, acha kujisumbua. Kama wewe ni wa peponi, acha kusumbuka sana, wewe ni wa peponi tu, Allah ashakupangia. Lakini watu wa sunna wakaja kati wakati wakachukua haki iko na hawa wakaacha batil, wakachukua haki iko na wale wakaacha batil, wakasema kwamba Allah amepanga makadara na pia akatupa sisi utashi. Kwa hiyo wakawa kati kwa kati. Kwa hiyo masail mengi ni mfano niko natoa. Mfano mwingine, na ndo darasa letu tumalizie katika hii pointi ya mwisho, wa ila pointi hizi ni ndefu na mifano ni mingi sana, bali pako kitabu kina takriban karatasi 300 au 400 kimeandika wasatiyatu ahli sunna wal jamaa baina alfiraq, ukatikati wa watu wa sunna baina ya makundi. Akataja mifano mingi mingi ambayo nimehifadhi mingi miongoni mwayo. Nikizungumza darasa langu lote, kwa hiyo mifano litakuwa limekwisha. Lakini ninachokusudia kwenye darasa langu ni kwenye pointi tete, pointi nyeti ambayo hawaipendezeshi watu. Na sikitisho likubwa ni kwamba pamesha kuwa hata watu ambao tunawasania kheri pia na wenyewe hawalipendezeshi hili janga. Kitu gani? Kuwa kati kwa kati katika kumbidiisha mwenzako. Hili jambo limewavuruga watu, limetapakaa hapo nyuma nyuma Madina, likawatepetesha mashehe, wakatukanwa washehe watukufu, watu wa sunna, wakapandishwa na kuanikwa na kusema vibaya, likahama kwenye vijiji vya jirani mpaka limekuja hapa nyumbani. Hivi sasa ndio liko jukwaju. Allah tusalimishe kwa kweli, ni jambo zito. Watu wamekosea katika hii pointi ya kuwa kati kwa kati kwenye masala ya kubidiishana. Makhawarij watukufu wa Kiislamu ndio watu ambao ukiwa Muislamu ulifanya kosa hawatizami zile sala zako zote, wanakuambia kazipike msombe, wewe kafiri. Mfano huko Muislamu ambao umesali sala yako ya magharibi na Aisha, umeenda nyumbani pale umetereza, ukafanya janga, ukafanya jambo likubwa, makhawarij wakamwambia ule ni kafiri. Sasa zile sala zake hamna faida, ule mtu wa motoni. Pakaja kundi lingine linaitwa Murji'a, likasema hapana, mtu ambaye ni Muislamu akitaka afanye makosa ya Ibilisi huyo ni peponi. Unashuhudia Allah la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wakaja kati wakati wakasema mtu Muislamu akifanya kosa likubwa ni Muislamu kwa Uislamu wake, muaminifu kwa imani yake, lakini pia ni muovu kwa lile kosa alilofanya. Ahlus Sunna wal Jamaa wanakubali kwamba inawezekana mtu akaingia motoni akaingia peponi. Makhawariji wenyewe hawana hilo, ni motoni tu, hakuna kuchanga changa, hakuna unafiki. Wenyewe wanasema hakuna unafiki, ni sehemu moja, kuwa wazi, usi huku usi huku, kuwa wazi. Ndio wanasema kwamba wewe ni wa motoni ukiwa muovu, ukitaka usali sala zako utataka, wewe ni wa motoni. Hawa Murji'a wakaja wakasema la yadhuru ma'a al-imani ma'siya, ukiwa na imani maasi haiwezi kuzuru. Wakamweka mtu huyu peponi. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wenyewe wakawa kati kwa kati, huyu mtu si kafiri, ni mwaminifu, uaminifu pungufu ambao umechangwa na uovu. Huyo ndio kati kwa kati. Na haya masala ya kukufurisha yanaingia kwenye masala ya kubidiisha. Kumwita mtu ni mtu wa bid'a yanaomba ukati kwa kati, watu wa sunna wako kati kwa kati. Kuna watu ukipinda kidogo ukafanya asiyoyataka ushakuwa mtu wa bid'a, na anakuchagulia na majina mengine ambayo sio ukweli. Atakuita hizbi. Ukichunguza hizbi maana yake utakuta yeye ndio hizbi. Kwa nini? Kwa sababu hizbi maana yake ni kuwa katika kundi fulani Unampenda anayekubaliana na nyinyi, unamchukia anayekataa vyenye mko yemu, kama kisa alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo unapokuwa na shehe wako, unampenda ule shehe wako na unampenda mtu atamkubali ule shehe wako, unamchukia mtu atamchukia ule shehe wako. Huo ndio uhizbi. Huo ndio uhizbi, yani kakundi kama chama vile. Sasa ukimkataza bana, acha kuwabidisha watu, unakosea, unaenda haraka. Yeye anakuambia aje? Anakuambia lazima tuwabainishe watu wa bid'a. Hii ni ibada kuwabainisha watu wa bid'a. Kwa hiyo watu wakakosea katika hii point. Kwa hiyo inabidi tuwafahamu kwanza watu wa bid'a ni kina nani. Hili ndio jambo ambalo watu wengi hawajalifahamu, linawapelekea kukazia katika haya masala. Mtu wa bid'a ni nani? Kama jinsi alivyosema Sheikh Rabi', Sheikh Ibrahim Ar-Ruhaili, Allah amhifadhi, anasema ahlul bid'a, mtu wa bid'a ni nani? Alladhina yukhalifuna aqidata ahli sunna, ni wale ambao wanakhalifu aqida ya watu wa sunna, wa manhajahum, na wanakhalifu mwenendo wa watu wa sunna. Aqida za ahli sunna zinajulikana. Imam Ahmad bin Hanbal ameandika aqida za ahli sunna wa jamaa nyingi, akaweka mambo ya makadara, adhabu za kaburini, akaweka anasema atakayekhalifu moja katika haya huyo ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo inabidi tujue aqida za watu wa sunna tusifate, tujue aqida za watu wa sunna tusifate, ili usi katika watu wa bid'a. Wa manhajahum fil istidlal wat ta'lim wat tadris wad da'wati ila Allah. Mtu wa bid'a ni yule anawakhalifu watu wa sunna kwenye mwenendo wa kutoa dalili. Unasikia mtu anakuambia mimi sikubali hadithi, nakubali Qur'ani tu, hadithi mimi sikubali. Mtu anajikatalia zake adhabu ya kaburini kwa sababu akubali hadithi. Huyu ameingia katika bid'a, alikhalifu mwenendo wa watu masalaf, mwenendo wa watu wa sunna wanavyochukua dalili, wad'awati ila Allah, na namnavyo wanavyowaita watu kwa Allah tabaraka taala. Wattaba'u al-ahwa, wakafata matamanio, yani maana yake umemtengenezea hoja akakataa. Walam yataassau biulamai ahli sunna, mtu wa bid'a ni yule hakujiigiza kwa watu, kwa ulama wa sunna, bal yantakisuhum wa yaghmizunahum wa yatafadaluna alaihim haulai mubtadi' dullal, bali anawaweka dosari watu wa sunna na anaweka kwenye upotovu, bali unakutana anawakataa hata maswahaba na ulama wa sunna. Hao watu wako mpaka leo na zamani, hao ndio watu wa bid'a. Hiyo ndio taarifa ya mtu wa bid'a, usihangaikai mpaka mtu anafikia hatua ya kumtukana swahaba. Mtu unamletea aqida za masalafa anazikataa, huyo ndio mtu wa bid'a, baada ya kumuonea, ya kumtengenezea hoja. Na ndio maana ulama wakubwa watu kama hawa wakaweka kwenye kaima ya watu wa bid'a bila uoga, wakawataja katika ulama wa zamani au katika watu wa zamani ambao ni watu wa bid'a, wakamtaja Bishr al-Marisi, kwa sababu jamaa aliipinga sunna kwa maksudi na akachukia mwenendo wa masalaf kwa maksudi, na akatengenezewa hoja akakataa. Yuko jamaa mwingine anaitwa Hafs ibn Ghiyath. Imamu Shafi'i rahimahullah alimnakish kwenye masala ya kiakida, akambainishia ukweli, kumbainishia, akamsikia jamaa anatia dosari watu wa sunna na akida za sunna, anazikosoa, anasema hapana, hizi ni akida za watu wa kusoma, watu hawana akili. Anasema hivyo. Huyu ni mtu wa bid'a. Wengine ambao ni watu wengi katika hii hali, na hali ikaendelea mpaka leo. Hawa watu wako kwenye mitandao, nyumbani kwetu wako wengi katika hii hali. Unakutana mtu anakuambia mimi sikubali sunna, au mtu anakuambia au masalaf mimi siwakubali, au nasikia mtu anakuambia basi kila kitu ni kwa maswahaba. Anachukua logic za wazungu katika masala ya elimu ya dini, anachukua kauli za kina Aristotle, anazichukua hizo kauli. Huyu ni mtu wa bid'a. Baada ya kumuonesha Qur'an na Sunna, akwambia kwa sunna sikubali, na mienendo mingine mingi. Hii ni mifano na kupigieni. Kwa hiyo hao ndio watu ambao ni watu wa bid'a. Ikihitajika kuwabainisha kama ni watu wa bid'a, wabainishieni hao ni watu wa bid'a ikihitajika. Lakini Sio iwe shughulu shaghil, shughuli yako kubwa ni kuwasema watu wa bid'a. Yaani kuna baadhi ya watu, ya subhanallah, kana kwamba yeye ameletwa kwenye da'wa yake kuwasema watu wa bid'a, na hakuna ibada nzuri kwake kama kuwasema watu wa bid'a. Sheikh katika mashekhe zetu wakubwa, walimu zetu wakubwa sana, naye si mwingine ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah wa raahu, ana nasihi mwenendo mzuri wa kuweza kuwasomesha watu. Anasema wa tariqu as-salamati min hadhihi al-fitan takunu bima yati, njia ya usalama ya kuwafanya watu wasiingie kwenye fitna. Fitna gani? Fafima yataallaqu biljarh wat-ta'dil, ni fitna ameita fitna Sheikh Abdul Muhsin, kujeruhiana. An yattaqi Allah man ishtaghala man ashghala nafsahu bitajrihi alulama wa talabati alilmi wat-ta'dhir minhum, watu wamche Allah wenye kujishughulisha nafsi zao na kuwasema ulama na wanafunzi wa elimu na kutahadharisha kuwasema vibaya. Anasema Sheikh Al-Abadi, fayanshaghilu bilbahthi an uyubihi litakhallus minha badalan min alishtighali biuyubi alakharin, badili ya wewe kujishughulisha na kutafuta aibu za wengine, nataka nitafute nijue amesema kauli ya bid'a, huyu ni mtu wa bid'a, jishughulishe na kujua kwanza aibu za nafsi yako wewe. Wayuhafidhu ala albaqa ala hasanatihi fala yudayiq. Anasema jitahidi uhifadhi mambo yako mazuri, thawabu zako, usizibani kwa kuwapa watu wengine zawadi, kwa sababu unapoikaa unamsema mtu fulani ni kadha wa kadha, mtu fulani kadha wa kadha, unaweza kukutana yenye uko unamsemea ni uongo. Ni mara ngapi watu wanachukua maneno wanayahamisha, amesema hivi alikusudia wewe, naona kasirika, unamsema vibaya, ule ni hizbi, ni mubtadi, sururi, unasema maneno kama hayo, kisha unajikutana kumbe ni uongo, amemnukulia kinyume, unapata dhambi Sheikh, zile sababu zako zinanyang'anywa. Ndio maana watukufu wa Islam, katika akhtarul umur, katika mambo mazito ambayo inabidi kuyaogopa sana ni kujishughulisha na kuwasema watu vibaya, ni kujishughulisha na kuwabidiisha watu. Mpaka Sheikh Al-Fauzani anasema kubidiishana ni jambo hatari sana, ni jambo ambalo wanalostahili kulishikilia ni ulamaa waliojikita wakazamilia. Lakini cha maajabu kinachosikitisha leo, vijana wadogo wadogo, vijana ambaye hajanusa elimu vizuri, anakaa anaanza kuwabidiisha watu, ule fulani mtu wa bid'a, ule fulani mtu wa bid'a. Haya si katika mwenendo salama. Sheikh Abdul Muhsin Al-Badri anasema an yanshaghil nafsahu badala min at-tajrih wat-tahdhir bitahsil al-ilm an-nafi'. Ndio nasaha ya ulama wakubwa, na ndio katikati. Kijana badili wewe mwanafunzi wa elimu kukaa unawasema mashehe vibaya, wanafunzi wenzako vibaya, na kuwatahadharisha na kuwahama na kusema kama ule ni mtu wa bid'a, jishughulishe nafsi yako kutafuta elimu, waljid walijitihad, pambana kwa sababu ya kutafuta elimu ili ufidike ufidishe, ili unufaishe unufaike. Famin alkhairi lilinsan an yashtaghila bililmi ta'alluman wa ta'liman wa da'watan wa ta'lifa. Khairi kwa mwanafunzi ni yeye kujishughulisha na elimu, kuisomesha, kuisoma na kuwaita watu kwenye kwa Allah, kuwafanyia da'wa na kuandika vitabu kadhalika. Kwa hiyo si katika mwenendo sahihi manhaji salaf, wala si katika mwenendo wakati kwa wakati ukijishughulisha na kuwaita watu fulani watu wa bid'a, watu fulani watu wa bid'a, si katika mwenendo sahihi kama jinsi shekhe wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri hafidhahullah amesema, na huyu ni mmoja katika mashekhe wakubwa, halipingiki hili. Hilo ni jambo watukufu Islam, kuwa wakati kwa wakati, hapana kujishughulisha na kuwabidia. Na yule mtu ambaye mipaka ya tabdi' ameshathibiti kuwa mtu wa bid'a, haifai kujishughulisha. Unasema ule mtu wa bid'a ule, jishughulishe na elimu ikihitajika. Mathalan wameleta hapa msikitini kwetu, bana, kuna mtu hapa msikitini anataka kuja kutoa darsa. Nani huyo? Ni katika wale watu ambao Wanasema vibaya kwenye akida za masalaf, ni katika wale watu ambao hawakubali akida za masalaf, ni katika wale watu hapo unasema Waislamu, huyu mtu tunamziwia hapa msikitini, hayuko sawa sawa. Hapo sawa, lakini ukikaa msikitini unaweza kutuletea list kwanza ya watu wa bid'a. Fulani unajua ni mtu wa bid'a, fulani mtu mpaka kwenye mawhatsapp wanaturushia list ya watu wa bid'a. Hii si katika amal as-salaf, si katika mwenendo wakati wa masalafu as-salih. Yani wewe kukujua kwenye elimu yako tunakujua kwa kumuita mtu fulani mtu wa bid'a. Yani kukujua kwako sisi kwenye mawaidha yako tunakujua kwa sababu ya kuwajeruhi watu. Hii sio katika mwenendo sahihi, sio katika mwenendo ambao ulama wametufundisha. Na haya ni maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri, na ni maneno yako salama kabisa na yako mengi ya ulama wengi, lakini natoa mfano kwake. Haya, tukishamaliza huyu mtu wa bid'a ushamjua, tuende sasa kwa mtu aliyefanya bid'a. Wako watu wanatereza wanafanya bid'a, ima kwa kujua au kwa kutojua, ima kwa sintofahamu, labda amemuona shehe wake anasema hivyo akamzania kheri shehe wake, akajikutana ameenda kwenye mrengo wa bid'a. Hawa vizuri, ikiwa kama ni ulamaa wazuri, ikiwa kama ni wanafunzi wa elimu wazuri ambao kuna ikhlas na nia nzuri, hawabidiishwi bali wanapewa udhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda hawajaona ile haki, kwa sababu huenda hawajaona ile haki, na huenda wangeiona ile haki hawangesema vile, hawakujaliwa. Lakini bainisha vile vitendo, bainisha vile vitendo, kama hivi vitendo ni bid'a. Mbona fulani amefanya, mbona sheikh fulani amesema, sheikh fulani amesema, lakini ni bid'a hichi kitendo. Sasa sheikh fulani anakuwa mtu wa bid'a naye? Hapana, sijasema hivyo, lakini nasema hichi kitendo japokuwa sheikh fulani amekisema ni bid'a, hichi kitendo japokuwa sheikh fulani ameagiza watu haifai. Huu ndio mwenendo sahihi katika mienendo ya kielimu. Tujikite sana watukufu wa Kiislamu kuwafundisha watu elimu, tujikite sana kuwabainishia watu makosa, lakini tusijikite sana kuwasema watu vibaya. Watukufu wa Kiislamu, kuna muonekano mbaya ambao upo uko kwa baadhi ya watu. Muonekano gani? Wanakuambia arududu min ad-din, radi ni katika dini. Lakini ukimuuliza radi maana yake nini, au jinsi anavyoitumia radi, unakutana anaitumia kinyume. Sheikh mmoja mkubwa sana Madina, angaliki hai, ashakuwa mtu mkubwa sana, anaitwa Sheikh Saleh Suhaimi hafidhahullah, anasema al-khata'u yunkaru mutlaqa wa imma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalif bi ikhtilafi halihi. Likifanyikaga kosa, panda mimbaru likosoe. Umesikia mtu alifanya maulidi, panda kosoa, maulidi ni bid'a. Ukasikia mtu anasema mambo ya shirki, anafanya mambo ya shirki, anatumia mathalan majini, panda. Jamani, kutumia majini kwenye ruqya ni bid'a, ni shirki. Kosa likosolewe, kosa likaripiwe, liwe amelifanya shehe au maamuma, kosa aliachwagwi shekhe. Lakini sasa kumkaripia aliyekosea linatofautiana na hali za watu. Kuna wakati aliyekosea ni kiongozi. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man arada an yansaha lidhi sultan fi amrin fala yubdihi alaniya. Mtu ambaye atakayeona kwa kiongozi wake kuna kosa asimwambie hadharani. Usije hapa kwenye mimbar ukaanza kusema hawa viongozi wanashirikiana watu wa bid'a, wanaingiza maibadhi, wanafanya nini? Hayo usifanye hivyo. Wafate wale viongozi kwenye ofisi yao, waambie mmefanya, mkafanya, mnafanya, acheni, malizane nao. Pia Sheikh akaendelea anasema baada ya kuleta hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wa imma al-mukhti in kana min ahli al-ilmi al-ma'rufina bil khairi was-salah, ikiwa mwana wa elimu anajulikana, labda ni imamu wetu hapa au labda ni shehe wetu msikitini hapa kwenye mtaa Buterere, tunamjua huyu ndo anatutoleaga hutuba za Ijumaa, tunamjua huyu ndo anatusomeshaga, anatutolea madarasa. Sio wewe uende ukiona amefanya kosa uje kumwanika hapa. Waislamu, hii dini ya Allah ni amana. Unaanzaga hivyo, nataka nitoe dhima mbele Allah, nataka ni amana, siwezi nikaficha amana. Imamu wetu amefanya kadha wa kadha, imamu wetu ni mtu wa bid'a, imamu wetu mambo gani hayo, huyu shehe ni hivi na hivi.
Unamsemea nini? Anza kuwa ni imamu wa msikiti au anza kuwa ni shehe wetu tunamjua nyumbani kwa uzuri. Hii si sahihi. Sheikh anasema ikiwa aliyekosea ni mtu anajulikana kwenye jamii kwa uzuri, fa inna alwajib al-akhdh biyadihi wa nushihi sirra, fa inna alwajib al-akhdh biyadihi wa nushuhu sirra, cha wajibu ni kumchukua mkono wake, tunaenda kumnasihi siri. Mkimwona imamu amefanya makosa, watu wa Islam, hii ni katika adabu ambazo hatuna. Hapana kuja kumpindua mapinduzi hapa, au hapana kuja kumsema vibaya imamu, amsemaji vibaya, shehe amsemaji vibaya. Na hii ni tatizo Waislamu tuko nalo na linatuletea stress kwenye maisha, maisha yanakuwa magumu. Mmoja katika ulama wakubwa katika matabi'i anasema, naye ni Abdullah ibn Abdullah at-Tustari, anasema Abdullah ibn Sahl Tustari anasema watu wataendelea kuwa kwenye khairi, la yazalu an-nasu bi khair ma adhamu, watu wataendelea kuwa kwenye khairi maadamu wanaheshimu vitu viwili, wanaheshimu watu wawili. Watu wataendelea kwenye khairi maadamu wanaheshimu watu wawili, wanaoheshimu ulama na wanaoheshimu viongozi. Siku watu watawavulia heshima hawa jamaa, basi ndio wakati wa watu kukosa baraka na khairi kwenye jamii. Kwa hiyo Islam, akiwa mkosefu ni shehe wetu, tunamjua kwa uzuri. Sheikh anasema tumchukue kwa mkono, tumnasihi siri, wa hifdhu karamatihi wa makanatihi amama nnas, tuhifadhi heshima yake, tuhifadhi nafasi yake, watu wanamshika ni mtu mwenye heshima. Wa du'a lahu bil khairi wal hidayati was salah, tumuombee dua Allah muongoze katika lile kosa lake, na tumuombee khairi na Allah msuluhishe. Lakini wote nijia hapa kwenye mimba hii ni nasaha, namtumia shehe fulani na nataja na jina eti ni nasaha. Unakuja kunipa nasaha msikitini eti ndio sasa unakuja kunipa nasaha. Wewe magomvi yako ambayo umegombana huko nyumbani kwako, nikija kupea nasaha msikitini utafurahi? Sheikh mmoja katika sheikh wetu wakubwa yupo Madina, Sheikh Suleiman Ruhail, Allah muhifadhi, ni katika walimu zetu, anasema sisi tunapowakataza watu kuwakaripia viongozi hadharani ni kwa sababu kila mtu na asiyekuwa kiongozi hafurahii kukosolewa hadharani. Wewe ambaye uko unamkosoa kiongozi hadharani, utoe darasa lako tukwambie hapo umekosea mbele za Waislamu, utafurahi wewe? Hilo ni kosa, umesema Kiarabu vibaya hapo na ni kosa kweli, utafurahi? Bwana, hiyo hadithi ni dhaifu, utafurahi? Hautafurahi. Labda utunafikie kama umelizia, lakini roho yako itaingiwa na kitu. Kwa hiyo kuna watu hawakosolewi hadharani. Ya subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha viongozi, acha mashehe, watu wa kawaida, Waislamu wa kawaida, alikuwa akiwaona wanafanya jambo libaya, anapanda mimbar, hata inaweza kuwa ni mtu mmoja, alikutana mtu mmoja alifanya kosa, Mtume akipanda mimbar anamweka kwenye wingi, ma balu aqwam yafaluna kadha wa yaquluna kadha, kwa nini baadhi ya watu wanafanya hivi? Anamkusudia yule jamaa. Yule jamaa akiwa msikitini anajua hili ni la kwangu hili, lakini hivi Mtume ashasema tuko wengi, inaonekana tuko wengi kabisa. So mimi mwenyewe, kilio cha wengi ni harusi. Unaona hikma, ule mtu anajitahidi hata kuacha, lakini wewe unakuja msikitini na unamwashiria, yani kuna wengine anamtaja jina, lakini kuna wengine tena hataji, lakini sisi sote msikitini tunasema huyu ni fulani, kwa kisa atamwashiria. Hii si katika mwenendo sahihi wa manhaj salaf, si katika mwenendo wa katikati wa kukosoa. Hayuko hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa hivyo, asikudanganyi mtu. Mtume hakuwa hivyo sallallahu alayhi wasallam, na maswahaba hawakuwa hivyo. Wanaandika wana wa elimu wanasema qallama kana yuwajihu ahadan bima yakrahuhu, ni mara kidogo sana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumkabili mtu akamwambia maneno ya kumuuzi, mara kidogo. Akiona afanya kitu kibaya na kukosoa kwa uzuri na kwa maneno malaini, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukatikati katika hii point wa Uislamu, ukatikati katika hii point ni sisi kujitahidi tukimwona mtu ni mtu anajulikana kwa uzuri, tukitaka kumnasihi tunamnasihi siri, na ikibidi kunasihiana sio nasaha, rad, kumradi mtu. Pako sempuli tofauti za rad, pako adabu kama nne na zingine za ziada za rad, tunazipoteza watu wengi, tuna rad. Adabu ya kwanza ni hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimtaji jina, sema kuna watu wanafanya hivi na hivi, makosa ni bid'a, inatosha. Hiyo ni adabu ya kwanza. Naweza kwa ni mtu mmoja, kwa ni shehe. Na ikiwa kwamba Adabu ya pili, unaweza ukaacha kumradi msikitini ukamuona, na hii ni adabu tumekosa ya rad, ni rad ya naswaha. Unamfuata mtu kwake, unamwogopa nini? Hana bunduki. Tatizo sisi tunaogopana Sheikh. Watu wanakusema vibaya, unaweza kuta huko imamu wanakusema kule pembeni, imamu anakulaga hela msikitini, imamu mwizi, wanakusema Sheikh. Tena wewe imamu hauna tabunduki, haukucheza karate, basi ungekuwa unacheza karate ingeeleweka. Haukucheza karate Sheikh, hauna nguvu. Unaweza kuwa zako uko zako na tumbo likubwa ambalo hauwezi ukapambana. Wanashindwa kumfuata imamu nyumbani kwake. Imamu hapana, hatukufichi kwa kweli, imamu wetu kuna hela msikitini imekosekana, maneno kwa mjini inaonekana kama ni wewe. Mwambieni Sheikh, mwambieni, atatokea bifu, akimshamwambia. Tatizo letu na hilo ni kubwa hapa nyumbani, tunakuwa tunaogopana kuambiana. Kwa nini? Kwa sababu ukimwambia mtu lake jambo anakasirika na anakuwekea bifu. Sasa unasema mimi sitamwambia, unaliweka rohoni kwa sababu wewe sio kabati, unaenda kulitoa. Hivyo ndio sisi Allah ametuumbaga sisi. Ukiona jambo kwenye mdomo utakuwasha mpaka utalisema. Sasa ikiwa kama utakasirika mtu akija kupa nasaha, unamsababisha yule mtu aende kukuteta. Tujitahidi sana, mtu akija kupa nasaha kandoni, usikasiriki, furahi, tabasamu, msikilize, mwambie asante, wamenisemea uongo. Asante, ni kweli nimeteleza. Mwambie, muoneshe kama yeye, mpe nafasi siku nyingine aje kukunasihi. Lakini sisi sio hiyo. Kwa hiyo watukufu wa Islam, katika adabu za mtu anapokosea ukitaka kumradi, mtafute siri. Hii ni nzuri sana, bali hii ni ibada jalila, mpaka Mtume akasema afdalu aljihad, jihadi ya ukweli sio ya kwenda kupigana mapanga. Jihadi ya ukweli kumfata mtu we na yeye kandoni, unampa nasaha, unampa aya na hadithi, unamwambia umekosea. Hiyo ndio jihadi Sheikh. Tena hii jihadi haina ria. Ukija kumkosolea hapa msikitini, yani maana yake kana kwamba uko na maria, unataka kujionyesha kama wewe ndio mcha Mungu, wewe ndio mtu wa sunna wewe. Amfuate siri Sheikh. Hiyo ni adabu ya pili. Ya tatu, ikihitajika kwa hapa inabidi mseme jina. Inabidi mseme jina. Mseme jina kama ni mtu anajulikana kwa uzuri. Kwa uzuri mseme kwa uzuri. Ni mara ngapi sisi tunasemaga hapa fatwa, amesema hivi Sheikh Al-Albani, lakini tunadhani kwamba hapa ni kosa. Amesema Sheikh Ibn Baz, lakini tunasema ni kosa. Ni mara ngapi tunasema hao ndio mashehe wakubwa, vipi sisi? Sawa, mwambie Sheikh fulani hapa amesema hivi, lakini hili ni kosa, Allah muhifadhi. Lakini wewe ushaanza, yule Sheikh fulani amesema hapa hivi, yule Sheikh fulani kwanza ni mubtadi, hizbi, msiwe msikia, mtu wa bid'a, mtu sijui nini nini, hayo mambo yote. Kwa nini unasema hivi? Unaonekana uko na chuki naye, unaonekana uko na husda naye, na haya mambo yamejitokeza tangia zamani na yametokea kwa ulama wa zamani mpaka leo. Watukufu wa Islam, wallahi katika tarikhi walipita ulama wakawabidiisha. Kwa nini? Kwa sababu watu wenye kukazia hawakosi wakati katika wakati. Qatada huyu mmoja katika matabiina wema, Qatada bin Diama Sudusi, alikuwa ni katika awiyatul ilm wal hifdh, katika vyombo vya kuhifadhi elimu, lakini ameterezaga akawa anakataa makadara, akawa anakataa makadara. Pakawa baadhi ya ulama wamekazia kama Tawus, na Tawus ni alim katika ulama wakubwa, lakini amekazia akawa na muhama mpaka al-Imam Dhahabi anukuu kwenye Siyar Alami Nubala anasema kwa kunukuu kwa Handhala anasema kuntu ara Tawusan idha atahu Qatada yafiru, nilikuwa namuona Tawus akimuona Qatada msikitini anakimbia. Hii inatuonyesha huyu Tawus ni katika matabi, lakini akakazia na jumhuri ya ulama wote haikumwafiki, ikaambia Qatada hawezi kuhamwa, ni kosa lake alilofanya hilo la kukataa makadara, lakini tunampa udhuru. Mpaka al-Imam Dhahabi ndio akasema maneno haya wazi, akasema qad i'tadharna anhu wa an amthalihi, tunampa udhuru Qatada na ulama wenye kufanana naye ambao walipinda kwenye masaili ya aqida fulani, fa inna Allaha adharahum, kwa sababu Allah yeye mwenyewe aliwapa udhuru. Fa ya habadha wa in huwa adhabahum fa inna Allaha la yudhlimu an-nasa shay'a ala lahu al-khalq wal amr. Hata kama Allah tabaraka taala atamwadhibu, basi Allah tabaraka taala yeye halaumiki, hamzulumu mtu yoyote. Kwa hiyo lakini jumhuri ulama wakampa udhuru. Kwa hiyo tunatizama mara nyingi, ukisikia mtu anamuita sheikh fulani mtu wa bid'a au fulani mtu wa bid'a, mimi naenda kuwauliza jumhuri ulama, yani wengi katika ulama ambao tunawakubali mjini, hasa hasa hata wakiwa wamechongea kiumri sana, wakiwa wameshakuwa watu wazima ni vizuri, kwa sababu vijana sisi tunakuwa tuna joto na tunakurupuka, lakini mtu ashakuwa na umri Anazungumza kwa elimu na kwa tajruba na majaribio. Sio huyu Qatada, hata al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, kitabu chake ndio kitabu cha pili baada ya Qur'an. Wallahi walimbidisha. Anaingia Naisabur, akaenda kupokelewa na umma, hajawahi kupokelewa mtu yeyote kama Imam al-Bukhari. Watu wote wametoka na mashehe wote wakatoka kwenda kumpokea kabla hajafika kwa mwendo wa mrefu, kwa farsakh thalatha farasikh, wakaenda kumpokea. Hiyo siku ilikuwa ni siku adhim kwa kumheshimu Bukhari. Pesa zimemwaga watu wakaziogota, halawa zikamwaga watu wakala, tende zikamwagwa wakamrushia maua Imamu al-Bukhari, sukari kamwaga kwa kufurahi. Alipoingia Naisabur, watu wote wakawa wanakuja kwa darasa lake. Darasa lake lilikuwa linajaa mpaka watu wengine wapanda juu ya nyumba kwa jinsi walivyokuwa wanampenda wanamheshimu. Ikabidi mashekhe katika kile kijiji wakamhusudu. Kwa nini? Wenyewe wakifanya darasa watu hawaji, watu wote wanakimbia kwa Imamu al-Bukhari. Wakambidiisha Imamu al-Bukhari kwa husda, wakasema ni mubtadi. Tena wakatangaza kabisa mjini, atakayeenda kwenye darasa la Bukhari na yeye ni mtu wa bid'a. Lakini sasa hao mashehe walikuwa ni washehe wakubwa katika hicho kijiji, ni watu wa nyumbani, na watu wa nyumbani wanakuwa wanasikika sana. Tizameni hata leo tuko na tatizo la ukabila, Shehe Mbwari, Shehe Mrundi, Shehe Mbembe, sijui Shehe mtoka Kasongo. Yaani watu wanakuwa wanatazama, au ni wa kwetu huyu, hata akisema fatwa ya uongo ni wa kwetu tu huyu. Na misikiti ilikuwa inaenda katika hizo hali. Ndio mambo ambayo yako. Imam al-Bukhari wakawa walimbidiisha, walipombidisha watu wakamuhama watu wote. Akatoka katika hicho kijiji, akafa kama dan wa ghaidha, akafa kwa hasira na kwa jinsi walivyo mzulumu. Lakini jumhuru ulama kuanzia kile kipindi mpaka leo sote tunakubali kama Imam al-Bukhari ni mtu wa sunna. Imam al-Bukhari kitabu chake kinakubalika baada ya Qur'ani. Imam al-Bukhari ni muazzam, muazzaz, mukarram. Na sio peke yake, hata Abu Hanifa. Abu Hanifa kuna watu wamembidiisha. Kwa nini? Naam, alifanya kosa Imam Abu Hanifa. Yeye alikuwa anaitakidi kwamba al-imanu la yazidu wala yanqus, na hii ni mukhalafa wa kauli ya masalaf wote. Imani haizidi haipungui. Hii ni kauli khata, ni kosa kabisa. Lakini ndivyo alivyodhihirikiwa na nia yake nzuri akakosea. Wakaja watu wakambidisha, mpaka leo wako wanasema, kuna wengine wanamuita basi ni kafiri aslan. Kuna watu wanamuita Abu Hanifa ni kafiri, lakini jumhuru ulama wakasema Abu Hanifa hili ni kosa lake linasameheka, lakini katika ulama wa sunna. Mpaka leo pako kundi la kupenda kubidiisha watu, linawabidiisha watu hata ulama wakubwa, na hili kundi haliwezi likakosa sehemu yoyote wala wakati wowote. Na sababu la kundi hili kupatikana ni sababu mbili. Yaani ukitaka kuwajua watu wenye kubidiisha watu wako sempuli mbili, zisikize. Wallahi wachunguzi, kila mtu anapenda kusema fulani mtu wa bid'a, fulani hizbi, fulani sururi, ikhwani, mpaka kuna majina mengine wameletea watu wa nyumbani hapa walikuwa hata hawayajui. Wanasababisha watu wa nyumbani sasa waanze kujua kundi la bid'a na kuzisoma, na wengine wakaingia kwenye bid'a. Mtu sasa huyu ikhwani maana yake nini? Unaenda mletea Muislamu wa Buterere mambo ya ikhwani. Yeye kwa zake na maisha yake kwa anatafuta sukari na kutonda, wanamwandika na kae lake, unamletea mambo ya ikhwani. Hajui mambo ya ikhwani. Mpaka anaacha kwenda kutafuta sukari, watoto hawanywi chai kesho. Anajifikiria ikhwani nani? She, ikhwani nani? Unaweza kumshughulisha kwa nini? Watu wanaleta hizi habari. Wafundisheni watu elimu Sheikh. Wafundisheni watu sunna. Wakishajua watu sunna inatosha, kama Sheikh Al-Albani alivyosema rahmatullahi alayhi. Anasema ana kathiran ma usal, mimi mara nyingi napenda kuuliza ma ra'yuka bi fulani. Vipi Sheikh Al-Albani unasema kuhusu Sheikh fulani, unasema aje? Sheikh Al-Albani anasema fa afham annahu mutahayyirun lahu au alayhi. Nafikiri nafahamu mpaka huyu mtu aniulizie Sheikh fulani. Kama maswali nimeanza kuyasikia nyumbani. Tulikuwa tuyasikiaje? Zamani tulikuwa tunasikia mtu anauliza huko kutawaza, kutayamam, mambo yenye yatamnufaisha kwenye dini. Lakini leo tunasikia mtu anauliza Sheikh fulani ni mtu wa bid'a au ni mtu wa sunna? Unakaa Sheikh, ema nipe rai yako kwa Sheikh fulani, ni rai gani? Ndio maswali yanaanza hivyo. Ya subhana wa malik al-Quddus. Sheikh Al-Albani anasema waqad yakunu alladhi yusalu anhu min ikhwanina. Unaweza kukutana hata huyo mwenye wanakuulizia ni mtu ni sheikh, mnakuwa mnakaa naye kwenye nadwa, mnakaa mnatoa mawaidha, wanakuuliza. Anza kwa mtu wa zamani kama kina Abu Hanifa, kina Imam al-Bukhari. Waqad yakunu alladhi yus'al anhu min ikhwanina, anza kwa ni waleo. Waqad yakunu min ikhwanina al-qudama yuqalu anhu annahu inharafa. Anza kwa katika watu wa zamani inasema kwamba alikosea, alipinda, akafanya bid'a. Fa ana ansa'u sa'il. Sikia nasaha Sheikh Al-Albani. Na hii nasaha sio Sheikh Al-Albani tu. Imenukuu kwa Sheikh Abdul Muhsin Abbad na Sheikh Ibn Baz na Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Fauzan na wale masheikh vigogo wote wakubwa wanatoa nasaha. Wanafunzi wa elimu acheni kujishughulisha na kutafuta eti ule mtu wa bid'a, ule mtu, acheni kujishughulisha. Anatoa nasaha, anasema Ya akhi, madha turidu bi Zaid wa Bakr wa Amr? Unataka nini sheikh fulani, sheikh fulani, unataka nini? Istaqim kama umirt wa ta'allam al-ilm. Kuna istiqama kama jinsi ulivyoamrishwa. Unajua mambo ambayo ukifanya utakuwa mtu wa sunna. Unajua mambo ukifanya Allah anakuridhia. Kila mtu anajua. Nikisali Allah atanifurahia, Allah atapenda, nikiswaumu Allah atafurahi, atapenda, nikitoa sadaka, ni mambo ambayo ya istiqama hayangoji kuuliza, hayangoji yani kutafuta kama ni sahihi au si sahihi. Hivi kuna mtu anaweza kuuliza swali sala ya al-Isha ni sahihi sio sahihi? Hakuna mtu anaweza kuuliza. Mimi nikiswaumu Ijumaa tatu ni sahihi au si sahihi? Nikiswaumu Alhamis bebwa. Haya maswali kila mtu anajua kama ni sahihi, ulama wamekubaliana. Haya jiimize nayo, jiimize na ibada ambazo zipo katika sheria. Kisha anasema wataallam ilm, kisha jihimize na kusoma elimu. Tafuta vikao vya elimu kama majalis kama hizi, chukua elimu kwa mashehe, nenda ukasome elimu, ujue Kiarabu. Wa hadha alilm, ukishasoma sayumayizu laka as-salih min at-talih wal-mukhti min al-musib. Ukishasoma sasa elimu ndio itakubainishia huyu mtu ni mwenye kukosea na huyu mtu alipatia, na huyu mtu ni mwema na huyu mtu ni muovu. Ile elimu itakubainishia. Ukisoma elimu vizuri utakuja hapa mbele utamsikia shehe anasema mimi sikubali sunna mfano. Unafanya kama huyu mtu ni mtu wa bid'a au huyu mtu amekosea. Ukisoma elimu itakuonyesha mwenye kukosea, au utangoja shehe tuletee list, shehe tuambie kwanza mashehe kwanza wa sunna wa Burundi. Kuna siku atakujaga haya mambo haya. Allah atusalimishe. Kwa sababu vijiji vingine ameshakuja. Kuna siku atakuwa anakuja mtu anasema nataka nikutajieni mashehe wa sunna wa Burundi na shehe wa bid'a. Kisha utakuwa anakutajia na watu wengine ambao mtakuwa mnasema na huyu naye na huyu akwambia mimi siogopi nakwambia na kuna sihini mtajiju. Anakasirika shehe. Watu wakakamavu, watu kwa Uislamu. Nimalizie na pointi ya mwisho, masala yako mengi ni kwamba watu wote ambao wameshikilia kukaza katika kubidisha watu wako sempuli mbili. Wachunguzi utaona sempuli mbili, hakuna sempuli ya tatu. Anasema Sheikh Muhammad al-Imam eti ananukuu neno la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Neno la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasifia, anasema ahlu sunnati wal jamaa a'rafu an-nas bil haqq wa arhamu an-nas bil khalq. Ahlu sunna wal jamaa a'rafu bil haqqi wa arhamu bil khalqi. Watu wa sunna, ukitaka kumjua mtu wa sunna wa kweli ni mtu anakuwa anapupia kujua haki, yani anasoma elimu ajue haki. Na mtu wa sunna wa ukweli anakuwa na huruma sana na watu. Hakurupuki kusema maneno makali kwa zidi ya watu. Hakurupuki kwa jeruhi watu. Ana huruma, anataka watu wote waongoke. Si ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Bashiru wala tunafiru, waambieni watu mambo mazuri waje, msiwaambie watu maneno mabaya wakakimbia. Hivyo ndio kisi Mtume anasihi sallallahu alaihi wasallam, maneno yake haya. Kwa hiyo mtu wa sunna wa ukweli, ukitaka kuwa mtu wa sunna wa ukweli inabidi uwe na huruma sana. Ukimwona mtu anafanya bid'a, fanya mbinu zote umtafute, umuone kwanza, umnasihi kabla ya kuja kumripua kwenye mimbar. Ukimripua sasa akakasirika na akaripuka, mkaripuana nyote, unapiga unapiga. Leo tunasikia watu wa sunna wanasema maneno ya maajabu Sheikh. Unakuta mtu anakuambia mimi na mradi, akisubutu kutoa anatoa, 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 mnashughulisha watu Sheikh. Watu wanashughulika mpaka watu wanakuwa wanashinda kwenye ma YouTube. Asha mradi, asha mjibu, asha kuja jibu. Asha kuja jibu. Msikitini bana, amesha kujibu, utapiga na wewe, nenda njoo nampiga na mimi. Yani inakuwa ni kuradiana. Hii si katika mwenendo wa masalaf. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri anasema idha hasala min insani rad yakunu qad adama alayhi. Ukishampiga mtu rad ukamkosoka, zile heshima na zile adabu tumezizungumza za rad, inatosha, umeshafikisha amana. Usijishughulishe na kumfuatilia. Sasa ameshanijibu. Wallahi watu tunashikiana mashe. Bwana, ninasema akitoa natoa na mimi. Nasema akijibu na mimi najibu mpaka kitaeleweka. Pata chimbika hapa. Wallahi tunashughulisha Waislamu Sheikh. Waislamu ahwaji, Waislamu wana haja kinyume na hivyo. Kwa hiyo kifupi wa Uislamu, watu wa sunna ndio watu wa huruma. Sheikh anasema fayuamilunahu biinsaf fahum aktharu rahma liba'dihim ba'dha wa a'zamu hirsan 'ala al-'adl fima bainahum. Watu wa sunna wanakuwaga wanaamiliana na mtu kwa uadilifu. Mtu akikosea wanatumia uadilifu.
Asema huyo mtu tunamjua hapa msikitini, mtu mzuri mzuri, tunamjua huyo mtu ni imamu wetu, wana tumfuate tumpe nasaha. Ndio watu wa sunna wanakuwa hivyo. Kisha anasema fa idha fahadha yahsulu min qabla yake, anasema wama yujad min tajawuzin fi awsatihim fi haqqi ba'dihim ba'dha, kama mtakutana baadhi ya watu wa sunna wanafikia hatua ya kupitisha mipaka katika kuwasema wenzao vibaya, fahadha yahsulu min afrad, haya yanapatikana katika watu wako na hizi sifa mbili. Sifa ya kwanza zinukua, kisha unichunguzie wewe utahakikisha pamoja nami, imma biqillati alma'rifa billadhi alayhi ulamauhum, imma ni mtu ana uchache wa kujua nini wanasema ulama. He wallah, na hawa watu wa kubidisha watu wallahi ni wachache wa kujua ulama wamesema nini, ni wachache wa maarifa, ni wachache wa elimu. Na kinachosikitisha sana, kuna wengine ni wachache hata wa akili. Yaani ukimchunguza kwenye mazingira iko na tasarufati ambazo zinaonyesha kwamba ana upungufu kiasi fulani ya akili. Si wasemi majina na sitaki kumtukana mtu, lakini nataka tu mnichunguzie mtu mwenye na tabia hafla, mtu wa bid'a, mimi mkiwachunguza wengi mtakutana ana tatizo kiakili. Kwa hiyo huyo hautamponesha, hutomkataza, ndio kesi akili yake ilivyomtuma, ni kumvumilia. Na kundi la pili, wa imma binaw'in min ashidda, kuna mwingine ana elimu na akili zake nzuri, lakini ni mkakamavu, maumbile yake ni mkorofi kabla hata hajakuwa shehe. Hao watu si wako shehe? Kila familia si hivyo? Kila familia iko na kitu chake Mungu alikiumba. Kuna familia yenu hamlipagi deni, hiyo ni familia yenu. Kuna familia ziko hivyo, anakwambia kwa kweli, wallahi deni najua hata mzazi alikuwa, wazazi wetu kwa walipagi deni, ni mambo tumeyazoea. Kuna watu kwenye familia yao wanapenda zina, ni wazinifu, yani familia yao inajulikana au ni wazinifu, mpaka hata anakwambia ewa, na mimi kweli basi shekhe, mimi basi kuna mapya haya mzee aliyapitia. Basi mzee ana watoto wangapi waende nje ya ndoa? Ana watoto wengi, na mimi narisi tu. Mpaka mimi nimekutana kesi fulani, niko na mwanamke mmoja anamshtakia mume wake, anambia shekhe, wallahi mnasihi mume wangu hana aibu shekhe, wanawake wote na watoto wadogo. Na mke mzee ni sahihi. Bila shekhe, wallahi siwezi nikaficha, mimi tatizo langu nikiona mwanamke naanza kutetemeka, nachukumira yani, subhanallah. Yeye anakutana vitu vya kifamilia ndio hivyo. Sasa ni mtu kupambana nafsi yake, aikataze nafsi katika hiyo hali. Hiyo ni mambo ya familia, na hizi ziko na dalili kwenye Qur'ani kwamba kila watu kuna dosari ambazo Allah tabaraka taala aliwaweka kwazo. Sasa kuna wakati mtu aliumbwa kwenye familia yao ni watu wakorofi, ni watu hawasemagi sana. Ukija kusema karibu yake ukimtukana detant, akupiga vichwa. Ndio kisa anaumbwa hivyo, ndio kisa alivyo hivyo, na anajulikana hivyo. Unamkutana mtu mathalan akiwa katika ligala mkorofi, anagombana na akuwagi na kubali na shwana. Ukimpeleka mathalan kwenye mambo ya mipira, unakutana she akiingia kwenye mpira ni mkorofi kweli, goli ikiingia hakubali, referee akiambia ni goli, anaambia na referee nitakupiga na wewe, anataka kupigana na referee, asha ni shehe. Unaona sasa hapa msikitini kwa ni aje sasa kama ndo hali yake? Mtu ni mkorofi kwenye mazingira, akija msikitini ndio yale atatufanyia haya. Kwa hiyo kuna watu ambao wameumbwa ni wakorofi. Sasa akiingia kwenye masala ya dini ataendelea na ukorofi, hata uacha, atakuwa anatukana watu, anakufurisha watu. Tazameni hata watu wenye waleta hizi fikra za ugaidi, za kujiripua na nini, jihadi zisizokuwa za msingi. Alhamdulillah vimepunguka hivi vitu. Watazameni watu wengi miongoni mwao watakutana hata kabla hajakuwa katika mambo ya dini, ni mtu mwenye anapenda sana vitu vya nguvu nguvu, vitu vya kupigana, vitu vya kufinyana, hata kufinya vitu kama hivyo anapenda. Sasa huyu mtu akiwa na elimu, akiwa shehe, kama Allah tabaraka taala akumdiriki, huyu mtu anapelekaga shehe kiubabe, anapelekaga dini kiubabe. Kwa hiyo watu ambao wanapenda kubidisha watu na kusema watu vibaya ni hizo sampuli mbili. Wachunguze mtawaona ni wachache wa elimu au akili. Na Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, katika alama za kiyama watu wengi watakuwa na upungufu wa akili. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chunguzeni watu wengi kwa hivi sasa, watu wengi akili haziko sawa sawa. Tena ukichunguza, ukitaka kumchunguza huyo mtu, mtizame tena kwenye mazingira, ndio utamjua huyu mtu hana akili sawa sawa au yuko na akili sawa sawa. Anafanya vitu vya ajabu Sheikh. Mtu anafanya vitu vingine havieleweki mbele za macho ya watu bila woga. Wewe mfano mnaikana watu, akisha uko mtu mzima unaharibisha hali ya hewa, akisha unacheka. Hizo kuna akili kweli hapo? Kuna akili? Ni hatari cheka. Mtu kama huyu unaona kama yuko na tatizo, au mtu katika mazingira kabisa tunamuona anafanya vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo hiyo ni sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ni watu ambao wanakuwa na nau ya tashaddud, wanakuwa wamekaziwa. Hao watu wanakuwa na tabia ya kubidisha na kusema waache hizi hali mpaka Allah wadiriki.
Kwa kifupi tu, hii hali ya kubidisha watu imeingia Burundi kwa kasi. Tumuombe Allah atupe subira kwayo. Ni mtihani ambao umeingia, tutaki tusitaki. Vijiji vyote ambao umeingia umewachaga watu ni makundi wanachukiana vibaya mpaka muda mrefu ndo wakadirika kwenye hali mbaya. Na hivi nyumbani umeingia ni watu ambao wanadhulumiwa waweze kusubiria, lakini na wenyewe wakionyesha jazba, haya mambo yataisha. Allah tusalimishe na tulinde na tukinge na atubariki na ajalie mitihani kama hii ipite kwa salama, na watu ambao walipotea miongoni mwetu katika hizi hali aongoze. Wallahu alam.
Zia watu kwamba yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake swali linasema kuna kijana ametokea Tanzania akatangaza kwenye mitandao kwamba yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nipe hukumu ya mtu kujiita hivyo? Na swali lingine ni lini inajuzu kumtangaza mtu au kumdhihirisha baada ya kumnasihi sirran? Kuna muda maalumu kama mwezi, mwaka, miezi 6, ni lini inajuzu kumweka wazi baada ya kumnasihi sirran? Akramakumullah.
Barakallahu fik. Amejitangaza kama ni mtume. Kujitangaza kwake ndio dalili kwamba ni muongo, kwa sababu sisi tunajua kama sio mtume. Kwa hiyo huyo jamani muongo tu, hukumu yake muongo. Mtume Muhammad anajiitwa hivyo. Labda mtu ajiite rasul, yani rasul kama alipangwa hivyo. Si kuna watu wanaitwa hivyo mtu anaitwa hivyo, mpaka tucheze jina Omar Rasul. Amjui Omar Rasul? Si hapa Burundi, sio wakati wa mtume. Hapa Burundi yupo Omar Rasul. Hata sema ni makosa, kwa sababu rasul maana yake ni kijumbe, na kijumbe sio mpaka apewe wahi. Anza kwa mimi ni kijumbe wako kwenda kuombea posa. Bwana, ana mkiarabu anasema ana atikum huna rasul min ahadi ikhwani, mimi nimekuja hapa ni kijumbe kwa mmoja katika ndugu zetu. Unasema ni rasul. Kwa hiyo rasul mkiswahili mjumbe hivyo. Ama kujitangaza kama wewe ni Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana, niwe kubaliki. Lini ukishamnasihi mtu siri inabidi umwanike? Sasa unataka kumwanikia nini? Unataka kumwanikia nini? Hii tatizo liko. Nimeshamnasihi siri tayari, inafika sasa wakati wa kumwanika. Pawe faida gani sasa? Pawe faida gani? Inna Allaha la yasaluka limadha lam tubadi' fulanan walakin sayasaluka limadha bada'ta fulana. Allah siku ya kiyama hatakuuliza abadan. Hii ni kaida ulama wamekubaliana. Hatakuuliza Allah, kwa nini umesema fulani si mtu wa bid'a? Hatakuuliza hilo swali, hamna siku ya kiyama. Eti ewa mimi nasema nimtangaze huyu mtu wa bid'a kwa sababu Allah ataniuliza kwa nini sikusema hilo swali, hamna. Ingekuwa lipo basi ingekuwa inalazimika sisi tukisimama hapa tuanze kutajiana maswali ya watu wa bid'a au majina ya watu wa bid'a. Lakini Allah hatakuuliza hilo swali, lakini atakuuliza ukisema fulani mtu wa bid'a utasimama pahali, toa prefe zako, toa maushahidi. Kama si ya kwako, kama ukuyapata patachimbika hapo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha vikali akasema, man qala li akhihi kafir, man qala li akhihi ya kafir, atakayesubutu kumuita mwenzake ni kafiri, ikiwa kweli ni kafiri sawa, wa ila yule kafiri amrejelea yeye. Hiyo yote Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kutuhadharisha. Kwa nini Mtume akusema atakayemwambia mwenzake ewe Muislamu siku ya kiyama, ima yeye Uislamu mrudilie au siku ya kiyama aulizwe? Hajasema hivyo. Na matabiini walikuwa wanatoa nasaha, haina saha kubwa sana, inaingia katika masala ya kukufurisha, masala ya kubidisha, hata masala ya kimazingira ya kutetana. Iyyaka washay, jikinge daima na kitu. In asabta lam tujar, kuna kitu tu Kiislamu, jikinge na hicho kitu, ukipatia huna thawabu. Wa in akhta'ta ta'tham, na ukikosea unapata dhambi. Kitu kibaya sana. Tujikinge na kitu ambacho ukipatia una thawabu, lakini ukikosea una dhambi. Na mjimize na kitu ambacho ukipatia una thawabu, ukikosea huna dhambi. Havieleweki eleweki, lakini kitoa mfano utavielewa. Tuanze cha kwanza, jikinge na kitu hata ukipatia mna thawabu. Kitu gani? Kumzania mtu vibaya.
Jikinge sana. Ukimzania mtu vibaya ukawa ulipatia ni kweli, huna thawabu shehe, huna thawabu. Mfano ulipoteza viatu vyako hapa msikitini, unatoka pale haoni viatu, kisha unamwona mtu anasalisali pale nyuma, bwana atakuwa ni huyu atakuwa ni ameiba viatu. Ikawa ni kweli ndio aliiba, ikawa ni kweli, haupati thawabu shehe. Ukaenda ukambana bana pale, ukambana nipe viatu vyangu, sio mimi bana, sio mimi, akajitetea ukamwacha. Baadaye kuja kwambia umemwacha bure, wewe ndio aliiba viatu vyako. Ukamtafuta ukamtafuta, amejikimbia. Unapata dhambi? Haupati dhambi. Unapata thawabu? Haupati thawabu. Sawa, tunaelewana? Mtu aliiba viatu vyako, ukamshakia, ukamkamata, ni yeye ndo ameiba kweli, akajitetea akajendea. Haupati thawabu, hupati dhambi kwa kumzania vile, kwa sababu ameiba, haupati dhambi, ameiba. Lakini ikiwa umekosea, yani maana yake umekosa viatu vyako, itakuwa ni yeye. Ukaja ukamkamata ukamfima, bwana umeiba viatu vyangu, sio mimi mkubwa, sio mimi mkubwa, mpaka akajitokea akajendea. Baadaye ukaja kujua mwalibaga ni mwingine, unapata dhambi shehe. Kumbe ufanyaje? Kumbe muache. Wewe ukiona tu mtu kamshakia, wewe muache. Kwa sababu ukiwa ni kweli dhambi. Ikiwa ni kweli unasameheka, lakini ikiwa ni kweli dhambi. Ndo hali inajiri nyumbani kwenye masala yote, kuanzia hata masala unamwona mtu ametoka kwenye, mbona jamaa anapenda kuingia pale, kuna mwanamke pale, kuna demu anafuata pale, ukamshakia, ukaenda ukasema. Ikiwa hakuna demu unapata dhambi, lakini akiwa pako demu unapata thawabu? Haupati thawabu shehe. Kweli unasema ukweli, haupati wallahi thawabu. Kwa hiyo hicho kitu jikinge nacho, usimzanii mtu, lakini jihimize na kitu. Ukipatia unapata thawabu, ukikosea haupati dhambi. Kitu gani? Kumzania mtu kheri. Bana, huyu mtu ni Muislamu, kumbe ni kafiri, hupati dhambi shehe. Ukimzania mtu kheri haupati dhambi. Bana, huyu ndio shehe wetu wa sunna, kumbe ni shehe wa bid'a, hupati dhambi shehe. Lakini ukimzania kama ni mtu wa bid'a, kumbe sio mtu wa bid'a, unapata dhambi. Kwa hiyo tujikinge sana hichi kitu, ni kitu kibaya sana. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, wewe unapomhukumu mtu ukakosea, unapomhukumu mtu kwa kumwadhibu ukakosea, ni baya sana kuliko kumhukumu mtu ukamsamehe. Kivipi? Anakuja mtu hapa amekamatwa, huyu ndo aliiba, huyu ndo ameiba. Wengine wanasema sio yeye hakuiba, wengine ameiba, wengine ameiba. Tukasema sasa jamani, wanayo kwenye haki. Hao wanasema kuiba, hao wanasema wameiba. Sasa tumkate mkono. Ikiwa hawa waliosema kama ameiba ndio alipatia, tunakuwa mwizi tumemkamata, tumemkomesha. Tumkate mkono. Ikiwa amekosea kama sio mwizi, basi tutakuwa tukuomba, tutamtafuta mwizi tena tumkate mkono. Mkata watu wawili mkono. Unamkata yeye ambaye mmemshakia, na baadaye sio yeye ndio aliibaga yule mkata mkono, sio yeye, ni huyu. Sasa huyu mtamfanyaje? Mtamwambia na yeye tumkate mkono. Kumbe sahihi, tukiletewa mwizi hapa watu wakatofautiana, tunachukua kauli gani? Kauli ya wale watu wamemsema vizuri. Tunafuata tuchukue ile kauli ya wale wanasema kama sio mwizi. Kwa nini? Kwa sababu akiwa ni mwizi tumemwacha, tumemsamehe, hatupati dhambi, hatuna tatizo, tutapata kitu kingine, Allah atatupa inshallah. Lakini pia ikiwa sio mwizi, tunakuwa tumemsitiri mtu. Na ndio maana dini ya Kiislamu wanakuambia, wanakuiteni bana, Waislamu njooni hapa jirani kuna watu wawili wamekufa, pako Muislamu na kafiri, tazameni maiti yenu mpeleke mkaizike. Tukachagua, tukatazama, tukakagua, hatukuona tofauti ya yule Muislamu na kafiri. Hatukuona Muislamu nani kafiri. Na unajua Uislamu unakuambiaje? Uislamu unakuambia wote waosheni, wavisheni sanda, nendeni mkawazike kwenye makaburi ya Uislamu. Na ule kafiri kamzike, amepata bahati. Lakini mtu asema sasa hivi hatujui Muislamu na kafiri, tuwapeleka wote kwenye makaburi ya kafiri. Haijuzu shehe. Mnakuwa mnaweka fasi baba. Kwa hiyo Uislamu unachukulia kila siku kitu kizuri. Ukishamnasihi mtu siri, akiwa kama ni kiongozi inatosha. Mtume anasema umeshamaliza. Akiwa ni shehe unatosha, ushamaliza. Haihitaji kuja kumwanika. Labda sasa inakubalika ukamsema mtu kwenye baadhi ya nyanja kwa shuruti kadhaa. Wana wa hadithi waliimba mashairi wakaweka watu wa sita ambao inawezekana ukawaanika au inawezekana ukawasema Vibaya hata sehemu. Walqadhfu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin walimudhhiri fisqan wa mustaftin wa man talaba i'anata fi inkari almunkari. Wanaimba watu wa ilmu wanasema kumsema mtu vibaya si madhambi, si kuteta kwa watu wa sita. Mutadhallimin, mtu mwenye tabia kuzulumu, anaenjoy kuzulumu, yani anakuambia mimi silipi deni, tena anajitangaza kabisa na anajulikana halipagi deni. Huyo mtu tukimteta sawa, ewa huyo mtu halipagi deni. Hata hapa msikitini kuja kutahadharisha bwana, usimpe yule mtu pesa, hata kudhulumu inajuzu. Wa muarrifin, na mtu anataka kutambulisha na kumtambulisha mtu na fulani ibn fulani amefanya anasema hivi, au mathalan pako kilio sehemu fulani, utangazia msikiti, nani huyo, nani amekufa, asi yule jamaa mweusi mweusi hivi kilema, unamsema vibaya, umemteta, lakini kwa sababu unataka kuwatambulisha watu wamjue, inaruhusiwa. Na mtu mwingine wa muarrifin, muhadhir wa muarrifin, muhadhir mwenye kutahadharisha, unataka kutahadharisha watu na shari ya mtu, kama kisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotahadharisha, akamwambia Fatima bintu Qais, ukimaliza eda ndio unaambia. Alipokuja Mtume akamwambia nikupatishia mchumba. Fatima akamwambia Mtume, la, kuna wachumba wamemtangulia. Kina nani? Akasema mmoja anaitwa Abu Jaham, mwingine anaitwa Muawiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatia dosari wote. Akamwambia ama huyu Abu Jaham ni mtu anapenda kuwapiga wanawake. Utakuwa unapigwa kila siku. Kama unataka upigwe mateke, vifua, vichwa, sijui makonongo, nenda kaolewe. Mtume akamwambia wazi, alimteka sahaba wake. Hivyo yule sahaba angesikia, angeridhia? Hangeridhia Sheikh. Huyu ni nishajipatia mwanamke, nishajipatia mchumba, mtume anaenda kuniharibisha. Ndio mtume gani? Kwa leo ndio tutasema sisi. Lakini mtume akawali alisema, ametahadharisha sharia yake. Akamwambia huyu mwingine huyu, huyu mwingine huyu, huyu ni mbakhili. Usisubutu kuolewa na mbakhili. Mtume akatoa siri. Lakini leo sheikh akienda kumwambia mtu, bwana usisubutu kuolewa na yule mtu ni mbakhili. Sheikh unakiwa bifu. Na ili wae kutokea, wallahi nimewahi kumwambia mtu, mwanamke mmoja akaja akaniambia, bwana nataka kuolewa na rafiki yako kadhaa kadhaa, unanipa ushauri gani? Nikamwambia rafiki yangu mashallah, lakini ana dosari 2 3 4 5. Nioneni sasa wachumba, watu wakiwa kwenye uchumba wanakuwa na mapenzi ya upofu. Kaenda kutoa siri, bali kunistiri, akaenda kumwambia yule mchumba wake, shehe ameniambia uko hivi na hivi na hivi, nataka kuoa yeye, atanijua mimi nacheza karate, wallahi akanitangazia mkono. Kwa hiyo mambo kama haya si sawa sawa, Sheikh. Mtu akiwa mbakhili inabidi watu kumbainisha na kumtahadharisha. Kuna mtu kwa ubakhili akipiga bahati mbaya akamuunga mwanamke, anza akasali, anza akasaumu siku 3 za kafara. Kwa nini mtoe hela yangu? Huyo ni watu ambao ni wabakhili. Mtume swalla salam alikuwa anawachukia. Mpaka Imam Ahmad anakuambia tumekaa chini na mashekhi wakubwa wakubwa, tukamtafuta mtu mcha Mungu bakhili tukumpata. Kwa hiyo Mtume ametahadharisha hapo, wa muhadhiri, mtu wa tatu. Na mtu wa nne mudhhiri fisq, mtu anadhihirisha uovu. Mwanamke anapita na makaptula, anapita vibaya, tunajuzu ikae chini tumseme, kwa sababu yeye mwenyewe anajionyesha, yeye mwenyewe ashakubali tumtete. Huyo ni mtu mwingine. Wa mustaftin, mtu wa tano, mtu mwenye anataka fatwa. Unaenda kwa shehe, unataka fatwa kuhusu mke wako, unamwambia shehe, bwana mke wangu ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, unamteta ule mke wako, lakini kwa sababu unaomba fatwa inajuzu. Katika masala ya fatwa inajuzu kumsema mtu na kumteta mtu. Na mtu wa mwisho wa sita, wa man talaba i'anata fi inkari almunkari, mtu ambaye anataka usaidizi wa kuziwia jambo libaya. Unaona mtoto anafanya mambo mabaya, unaenda kumshtakia baba yake, au anakuja kumletea imamu, bwana Waislamu wanafanya hivi na hivi, ili kutahadharisha na kuziwia lile jambo libaya, hilo linajuzu. Kwa hiyo ukishamnasihi mtu inatosha, sio mpaka uende kumtangaza, haihitajiki kwenda kumtangaza. Ukimtangaza inakuwa nini? Wallahu alam. Allah jazaidi.
Nauliza swali kutokana na gisi na dirasa inasema hapa. Darsa inatuambia sheria inatukataza kukaza na kurahisisha. Ndo tuko na imamu kiongozi, ye kazi yake ni istiqama, anajiita mtu wa istiqama na kuhamasisha watu waende jihadi, kama gisi watu wako wanapotea Kongo eti jihadi. Sasa huyu mtu na ni imamu anatuendesha sana na mahutuba anatoa, sheria inakubali akipanda mimbarini tutoke, au akitoa darsa tusikilize au tuache?
Naam, mtume anakaza katika kuhamasisha watu jihadi. Sheria inatuambia tutoke akisalisha? Hapana. Sheria iko kati kwa kati katika hilo jambo, hata la kumfuata imamu. Sheria iko kati kwa kati. Ya subhanallah. Mpaka mtu mmoja anasema wallahi mimi sitarudia kusali nyuma yule imamu. Ehe, kwa nini? Nimekutana ghetto hotelini, yuko na binti.
Aha, sasa na wewe mpaka umkute ulikuwa unafanya nini sasa? Si wote ndio hali yenu hiyo. Wote ukikataa kusali nyuma yake. Sasa na wewe unakuja kusalia nini sasa? Nenda kusalia nyumbani. Kwa hiyo mpaka umeona imam, maana yake na mwe mmekutania huko kwenye geto. Kwa kifupi, sheria ya Kiislamu inasema kama ulimuona imamu kule getoni, kama ulimuona imamu kule hotelini, hautatoka kusali nyuma yake. Ah, imamu ana uzu. Naye nakwambia kama ana uzu, acha kuoga. Cha muhimu ni wewe kumchukua imamu. Ewa na imamu, samahani, nimekuona wewe na yeye, wewe na yeye mwenyewe wawili, usije kutuambia sisi nimekuona imamu. Kweli umeniona bali stiri. Ah, imamu hapana hapana, acha nitakutangaza hapa. Imamu anataka kuomba msamaha, akakupa hata pesa sadaka msikitini, akakupa, umwache umstiri. Lakini kwenda kuambia watu hiyo haikubaliki. Mnasi wewe malizana naye. Mkishamalizana basi sali nyuma yake, ndio mwenendo sahihi. Kwa hiyo huyu mtu anafanya hivyo, huyo imamu inabidi tumnasihi. Ewa na imamu, hizi habari ziko nawaambia watu waende kujihadi, ni habari potovu, ni habari hazifai. Au unatafuta watu wanaweza kumnasihi mashehe, ukaitia mashehe, ukaitia wazee wa msikitini ambao wako na busara, kumkaza chini. Ikionekana kama imamu ni mkorofi, wanaweza wakamtoka msikiti, ukaita imamu mwingine. Hivyo ndio kisi dini ya Kiislamu inabadilisha makosa, inabadilisha makosa kwa hikma, sio kwa jazba na fujo. Wallahu a'lam.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, swali langu nilikuwa naulizia kuhusikana na watu ambao hawakufikiwa na ujumbe wala mtume wowote wala taarifa yoyote ya kuhusikana na dini ya Uislamu. Vipi watu hao siku ya Kiyama watakuwa sehemu gani na nafasi gani?
Naam. Watu wako sempuli nne ambao hawakufikiwa na ujumbe. Sempuli ya kwanza ni makafiri ambao hawakusikiaga Uislamu. Sempuli ya pili ni watu ambao wamekuwa wazee vikongwe, akili zikapotea, ni makafiri. Tatu ni watu ambao wamekuwa ni wenda wazimu makafiri. Nne, watoto wadogo ambao wazazi wao wote ni makafiri. Wakifa angalia watoto wadogo hao wote, siku ya Kiyama hukumu yao watapewa mtihani. Watapewa mtihani, Allah atawaambia, na Mtume alitaja mtihani, atawaambia ingieni kwenye ule moto. Kuna ambao watasema huu ndio Mola wetu ametuamrisha, wataenda. Allah atawaambia nyinyi mmefaulu, ingieni peponi. Lakini kuna wengine watakaidika. Atawaambia Allah, haiwezekani tuingie kwenye moto. Allah atawaambia mimi ndio Mola wenu na kuamrisheni, ana rasulu nafsi ilaikum, mimi ndio kijumbe wangu, jumbe wa nafsi yangu nakuja kwenu na kuambieni ingieni katika ule moto. Allah, hapana, haiwezekani, kwa sababu moto ni kitu kinaunguza. Watu watambisha Allah Sheikh, na Allah wanambisha Allah. Atafika anawaambia basi mweye mngewabisha na mitume wangu, ingieni motoni. Wataingia motoni. Allah ndio anasema yauma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Siku Allah atafufua watu, kuna watu watamwapia Allah. Allah anamwambia wewe so umewahi kuzini ile siku? Allah tazama vizuri, huyu sio mimi. Anamkatalia Allah tena na hapa na wallahi sio mimi. Ana hapa hivyo. Allah amesema hayo kwenye Qur'an. Kwa hiyo hiyo ndio hukumu ya watu ambao hawakufikiwa na hoja na Uislamu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Nauliza masala yangu matatu. Swala la kwanza ni kuhusikana na ipi hukumu kwa mtu ambaye anatafuta elimu ya kidunia. Vipi Uislamu ulimhukumu vipi kwa kutafuta elimu ya kidunia? Hilo ni swala la kwanza. Na swala la pili kuhusikana na watangazaji wa mihadhara kwa kutumia Biblia na Taurati. Je, hapa kwenye kisheria wanapatia? Na ni swala langu la tatu ni kuhusikana na mtu anakuja mbele yetu kutufahamisha jambo ambalo ni jipya kwetu. Mathalan, anaeleza ya kwamba jameni, mimi natibu, mfano haya maji ya ugali nikiyasomea Qur'ani nikayatia dawa zangu, yana nikakupatia ukanywa, yanaenda kutoa mafundo ya uchawi ambaye maji ya ugali na ambayo yamepigwa kisomo cha Qur'an ambayo hivyo. Je, hukumu yake huyu anachukuliwa kuwa amefanya ni mshirikina, na hii hali yake ambayo anaifanya ya tiba ni tiba ya kishirki? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Swali la kwanza kusoma elimu ya kidunia.
Au elimu ya kizungu, na hili ni jina lake. Kusoma elimu ya kizungu ina hukumu gani? Katika mashekhe wakubwa wamegawa elimu kwenye sampuli kadhaa. Anasema Sheikh Ala Din, wa'lam anna ta'allum al-ilm yakun fardu ain. Kuna elimu ambayo ni lazima kila mtu aisome, kila mtu. Mpaka Sheikh Fauzan akasema kuna elimu ambayo ukifa hauijui lazima utaulizwa, lazima utaulizwa. Wa huwa biqadri ma yahtaju lidinihi, ile elimu ambayo unahitaji kwenye dini yako, unahitaji kusali, lazima ujue nguzo za swala, shuruti za sala, unahitaji kuswaumu, lazima ujue. Kuna elimu ambayo ukifa haujui utaulizwa tu. Wa fardhu kifaya, na kuna elimu nyingine ya kutoshelezeana. Wa huwa ma zada alayhi linaf'i ghairihi, ile elimu iliyozidi, manake unataka ujue dini ziada ili unufaishe wenzako. Wa manduban wa huwa at-tabahhur fi al-fiqh wa ilmi al-qalb, na kuna elimu nyingine ni sunna tu kuwa shehe. Wa haramun wa huwa ilmu al-falsafa, na kuna elimu ya haram ya falsafa. Wa sha'badha, na elimu ya ufumu wa tanjimu wa raml, na elimu ya kupiga ramli na kadhalika. Na ulama wakiendelea kisema kwamba na elimu hii ya kizungu, kuna watu wanasema sio elimu ya kizungu hii, elimu ya Kiislamu. Naye akwambia kama ni elimu ya Kiislamu, ni elimu ya kizungu Sheikh. Wazungu ndio wanajua mambo ya kidunia sana kuliko Waislamu. Waislamu ndio walivumbua mambo yote. Hao Waarabu tu wanakalia ndevu na tende. Haya yote yametajwa kwenye Qur'ani. Sijui gari zimetajwa kwenye Qur'ani, sijui ndege imetajwa kwenye Qur'ani, umeme umetajwa kwenye Qur'ani, Waarabu wanakalia ndevu na tende. Bwana sasa wautengenezi sasa kama imetajwa Qur'ani. Sio soma Qur'ani. Unasemea Waarabu watu uongo. Elimu hii ya kidunia waliiboresha wazungu tangia wakati wa Mtume swalla sallam. Wakati wa Mtume walikuwa wanaenda kununua silaha nzuri Ulaya. Qala Allah, Allah asema ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hawa jamaa hawa wazungu, walikuwa wanasifiwa wazungu, wanajua mambo ya kidunia lakini akhera wameghafilika. Kwa hiyo ni elimu ya kizungu tu, ni elimu ya wazungu ndio wameiboresha. Kama Waislamu watakuwa wamevumbua baadhi ya vitu, ni vichache katika hivyo vitu, lakini wenye elimu yao ni hawa jamaa. Achana zile habari za wale watu ambao ni watu wa kizungu walioshika wa kusoma dini, anaingia msikitini, mwe mko mnakalia kufundishana Sahih Bukhari, Sahih Bukhari, wenzenu elimu zimepanda mpaka wanaruka kwenye mwezi. Sheikh akamjibu vizuri sana, akamwambia sawa, sisi tunasoma Sahih Bukhari ili itufikishe mpaka kwa Mola aliyeumba mwezi. Na hao wazungu wakasoma elimu zao hizo za kidunia zikawafikisha kwenye mwezi. Nani bora? Aliyefika kwa Mola wa mwezi na aliyefika kwenye mwezi, nani bora? Elimu ya Sahih Bukhari Sheikh, hapa msikitini elimu yetu ndio bora Sheikh. Ile elimu ya kule masomo ya kutengeneza ndege sijui nini, ile elimu Apollo utaruka mpaka kwenye mwezi na unaweza ukafa ukaenda vibaya, lakini si elimu yetu hii, tunaenda mpaka kwa Mola wa mwezi. Sasa wewe sasa uliingia msikitini ambaye unatulaumu sisi kusoma Sahih Bukhari, hapa kwetu msikitini haumo kusoma Sahih Bukhari, huko kwa wazungu haumo uruke kwenye mwezi. Sio vijana wetu wa kizungu hao wanakataa sababu za kaburini. Hivi hao wanataka kutengeneza gari hawa? Mbona hawajui kutengeneza gari? Watusomezwe elimu tutengeneze gari, hawawezi kutengeneza, hawajui kusoma Sahih Bukhari, hawajui. Kwa hiyo elimu bora ni elimu hii ya dini, na elimu za kidunia zinakubalika watu kuzisoma, hasa hasa kwa watu ambao wataweza kuchukua baadhi ya uzito. Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema ikiwa Waislamu wote watakuwa wajinga kwenye jambo ambalo linahitajika katika hizi elimu za kidunia, wanapata dhambi wote. Yani mathalan hapa Burundi hatuna daktari wa kike wa Kiislamu atawazalisha mama zetu, tunapata dhambi sisi wote. Hapa nyumbani tunakosa mshonaji nguo atatushonea nguo zetu sote, hakuna Muislamu. Tunaenda kushona kwa sijui kwa Petro sijui kwa nani, tunapata dhambi sisi wote. Lazima Waislamu hizi elimu pawe kundi fulani litajua hizi elimu, sio lazima sisi wote. Tatizo pale lipo ni sisi sasa nyumbani tumeshapenda elimu ya kizungu sana kuliko elimu ya dini. Inafikia hatua mtu warabuni hiyo nimeisikia, mzazi anatazama watoto zake, yule mtoto mwenye na akili nyingi anaambia wote kusoma kizungu, yule mtoto ambaye lofalofa ataenda kwenye soma dini. Unaona hizi habari, maana yake wanataka kesho tupate bashehe walofa, ndio wanataka hivyo. Mambo kama haya hayafai shehe.
Watafuta wale watoto wenye akili ndio wapeleke wasome dini. Na hapa nyumbani hali zipo. Mtoto yuko na uniform tatu za kizungu, lakini akienda kwenye masomo ya Qur'an anaenda nguo ya kuchanika. Mtoto yani unaamka mapema sana, unamuandaa vizuri, yani anavaa vizuri na perfume unampulizia, mashallah, anakula vizuri, ndio kwenye masomo ya kizungu. Lakini masomo ya Qur'an kwa sababu umesahau, saa ngapi wanaingia, umeshasahau kwanza. Kisha akileta fujo ndio unakumbuka nyumbani. Mpeleke tu tolee fujo, nenda kwa masomo ya dini. Maana unataka kutolee fujo. Hizi ndio hali zetu. Masomo ya Qur'ani yamekuwa ni ya mwisho. Tunayapa masomo ya kizungu nafasi kubwa kuliko masomo ya Qur'ani. Na hii ni kosa wallahi. Mpaka mtu mmoja anamuuliza, kijana wewe usomaje Qur'ani? Anasema niko busy, sina wakati. Asubuhi unakuwa wapi? Asubuhi nasoma masomo ya Kifaransa. Allahu Akbar. Saa 6 baada ya dhuhuri niko masomo ya Kiingereza. Ah, nikaona huyu simuulizi. Nikaenda kumuuliza baada ya darasa, tambia naenda kwenye masomo ya Kibembe. Yaani maana yake hata yani masomo ya dini kwa mwisho kweli, ya mwisho. Hiyo yote haifai watu wa Islam, tujitahidi tujikosoe. Kwa hiyo kusoma elimu ya kizungu, ile elimu ambayo haina madhara inakubalika. Lakini kuna ile elimu ya madhara ya falsafa ambayo tunaona vijana wetu leo wanakataa vitu vingi katika dini ya Kiislamu, wanakataa adhabu za kaburini, wanakataa Masihi Dajjal hatakuja, hawakubali kwamba inaruhusiwa kumpiga mtu mawe, amezini, ameshaoa, ashaolewa. Wanakataa vitu vingi sana katika dini. Wengine wanakuambia Yesu amekufaga, Isa amekufa. Masail mengi wameleta wa vijana kwa sababu ya falsafa hiyo walisoma katika elimu za kizungu. Ndio maana ulama wanasema kusoma hizo elimu za kizungu kafika kule mbali, inabidi uwe unajua dini. Swali la pili ilikuwa ni kuhusu kuwalingania watu kwa da'wa ya Biblia. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema katika hiyo point. Acha ni nukuu maneno yake kidogo, yako na baraka, na nimesikia kuna baadhi ya watu wanaanza kukaripia sana hili jambo, na pia kuna watu wanatetea kwa Biblia wanapeleka hili jambo vibaya. Inabidi kati wakati wa sunna. Usikaripie sana hili jambo la da'wa ya kibibilia, ukalikaripia sana ukafunga milango yote, na usilarahisishe sana ukawachia watu milango yote, kwa sababu kuna watu wanalingania kwenye da'wa ya Biblia wanasema uongo. Sheikh anadanganya yule Mkristo, alimuhimu tu amshinde. Haifai Sheikh, inabidi uwe kati kwa kati. Anasema Sheikh, walimuuliza swali, hukumu ya kusoma hivi vitabu vya mbinguni vilivyobadilisha, akasema yajibu an na'lama annahu laysa hunaka kitabu. Akasema maneno marefu mpaka akafika kusema walakin فرض أن هناك طالب علم ذو غيرة في دينه وبصيرة في علمه، طالع كتب اليهود والنصارى من أجل أن يرد عليهم منها فهذا لا بأس أن يطالعها لهذه المصلحة. Ikiwa kama pako mwanafunzi wa elimu ana wivu na dini yake na ana elimu katika dini yake, akasoma vitabu hivi vya Wakristo, vya Wayahudi wa Nasara, Biblia, ili awaradi Wakristo, ili awafanyie debate wa Kristo, sio vibaya huyo mtu akasoma vitabu vyao kwa haya maslahi. Wa amma ammatu nnas fala, ama watu wa kawaida ambao hawajajua dini hawaruhusiwi kusoma hivyo vitabu. Kwa hiyo watu wa Biblia, naam, pako khilafu na baadhi ya ulama wanakataza, lakini rai ya nguvu insha Allah ni rai ya ulama ambao wameruhusu, akiwepo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akiwepo Sheikh Ibn Qayyim na Hundo bin Uthaymeen. Anasema ni wewe mwanafunzi ambao unataka au dai unataka kulingania kwa Biblia, jihimize sana na kusoma dini yako, ijue dini yako vizuri, uende kusoma hiyo vitabu warad kwa kuchanga Qur'an na Sunna, Qur'an na Sunna na Biblia ni vizuri na ni kazi nzuri sana ukifanya hivyo, na ni da'wa ila Allah tabaraka taala. Lakini yule mtu mwenye hajui dini vizuri, hajasoma dini yake, anaenda kusoma vitabu vyao, anaenda kuwafanyia debate, huyo ndo haipendezi kwake. Swali lingine kwa ni aje?
Kuhusikana na mtu ambaye anakuja mbele ya watu kuonyesha kwamba maji ya ugali haya nikiyafanyia kisomo na
Naam. Naam. Sasa kwa nini achagua maji ya ugali huyu mtu? Anataka kusomea kisomo maji ya ugali. Kwa nini maji ya ugali?
yanakwambia njoo tiba yake.
Ndio tiba yake inasomea kwenye maji ya ugali.
Naam, alifanya tajarubu akaona kuwa inafaa maji ya ugali, anapiga kisomo chake, anatia miti shamba, kisha anampatia mtu anakunywa, ngo biiznillah, kapako mafundo ya uchawi yanaondoka,
Yaani maana yale maji ya ugali ni yale ambayo akisha
yamechemka, anayapiga kisomo mle
maji yamezidi unga. Maji yamezidi unga, maji tu.
hajatia imo unga, hajatia imo unga.
Kwa sababu mtu anapotaka kusonga ugali, si maji yanachemka, maji yanachemka. Sasa yale maji usiokuwa umeyapima kutokana na unga utakaosonga. Sasa labda sasa itakuwa ni yale maji yamezidi ukayatoa, si ndio hivyo?
Naam,
Au anafanya makusudi, bana, wakichemsha tu yale maji ya ugali yatoe hivyo.
Huenda ana makusudi ni maji ya ugali.
Kwa makusudi maji ya ugali. Dini ya Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, imehukumu kusomea dua au Qur'ani kila kitu chenye kutiririka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivyo na alifanya. Unaweza kusomea maji ya kunywa, mtu akanywa, akatawaza, kaoga. Unaweza kusomea chai, asali, maziwa. Mkamsikia mtu mmoja akasema nitasomea ugali wangu. Haikubaliki kusomea ugali kwa sababu ugali ni kitu kime watu ni wakorofi, anataka kusomea roho, anataka kusomea roho. Kwa hiyo kuchagua maji ya ugali haikubaliki. Kuchagua maji ya ugali haikubaliki hata kidogo. Kama anataka maji ya moto, achemshe maji, sio mpaka yawe ya ugali. Hata ya uji ni sawa. Almuhimu yanatiririka. Kwa hiyo kuna miko fulani unamwona tu kama mtu ana ufumu. Mtu anaenda kusomea ruqya anataka ubani. Sasa ubani ndio nini? Kwa nini unaleta ubani? Yaani maana yake unaleta ubani kwa sababu huyu nikimsomea atachafua hewa. Ingekuwa ni hivyo sawa, leta ubani, lakini sisi tunasomeaga watu hawachafui hewa. Hawaharibishi hewa. Na sasa mnanielewa kuharibisha hewa. Hawafanyi hivyo. Kwa hiyo unaletea ubani wa nini? Ubani ni rehe nzuri inahitajika wakati wote. Inapendeza nyumbani kwako papa ananukilia ubani. Inapendeza msikitini papa ananukia ubani. Kuna watu katika maswahaba walikuwa wanaitwa kwa jina hizo mujammar. Mujammar maana yake mwenye kuwasha moto, alikuwa anawasha ubani msikitini. Hapa nyumbani imeshakuwa desturi yako kusikia unanuka ubani, wewe ni mfumo. Mimi nakumbuka zamani tungali wadogo, kuna watu walikuwa tupeleka peleka Bwiza kwa Senegal, kwa Mali, tunasoma Qur'ani zile ambazo ziko kinyume za bid'a, wanakuambia usome Yasini 41, sijui usome nini, wanakupeni wali na nyama, wanakuleteni wali na nyama. Kwanza nakosea, sio wali na nyama, nyama na wali. Maana yake nyama ni nyingi kuliko wali. Mnakula vijana na zile shu za Kisenegal na wanaweka na pilipili, kisha mkimaliza wanakupeni pesa na ubani mmenukia. Tulikuwa tunashindwa kuacha. Vijana wengi ambao tumepitia tulikuwa tunasoma Qur'an zamani walikuwa tupeleka katika hizo hali. Sijui vijana wa leo. Mwenye kwa niumbua mimi kwa ni mzee. Mzee akinisikia msikitini tu Allah mrehemu, ananukilia ubani. Wewe kijana wewe, mbona unanuka ubani? Unapiga feliki. Na kata unapiga feliki wewe. Na kamatwa feliki. Kwa hiyo maana yake kusomea ubani inakuwa ni dalili za kishiriki, ni dalili za ruqya. Ambayo ukienda mtu akusomea ruqya akakuomba ubani, hiyo ni dalili mbaya kwake. Kwa hiyo hii miko yote ya kusema mpaka maji ya ugali, hiyo yote ni dalili mbaya katika kusomea ruqya, ni mambo ambayo hayafai, ni miko ambayo haikubaliki. Mtu mwingine akanambia mimi nimeenda nikajikutana kwenye ndoa yangu siko sawa sawa. Nikamwomba mama yangu, nikamwambia ushauri, akaenda kwa mtu. Huyo mtu akamwambia dawa yako wewe ni kumtafuta mtoto mdogo ndio aende kuichuma hii dawa. Mtu mkubwa shabari, dawa itafaa mpaka awe mtoto mdogo. Tena mtoto mdogo inabidi achume dawa usiku. Mchana napo, mchana haifai. Sawa. Akamwambia miko haijaisha. Tena huyo mtoto mdogo inabidi awe uchi. Akivaa nguo dawa haifai. Hii ni miko ya kishiriki, haifai Sheikh. Kwa hiyo inabidi tujue shuruti za ruqya za kisheria. Watu wenye kufanya ruqya za kishiriki wamekithiri, wamekuwa wengi, wallahu musta'an. Swali la mwisho Sheikh.
Sheikh, swali langu linauliza ni swali mbili. Swali la kwanza linauliza hivi: Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu kwa udongo, akamuumba jini kwa nuru ya moto. Je, shaitani kwa moto?
Kwa nini akamwomba jini? Kwa nini?
Shaitani naye aliumbwa kwa matirio ya aina gani?
Alimuumba mwanadamu kwa udongo na shaitani akaumbwa
Kwa udongo. Jini akamuumba kwa moto, shaitani naye kaumbwa kwa
sijui jini shaitani. Shaitani ndio jini
sawa. Allazi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati.
wanas.
Asante. Swali la pili linakuja hapa.
Lakini ngoja nikusaidie hapo. Shaitani mpingaji. Na hili jina asili yake ni la majini. Na inakubalika waitwe wanadamu kama ni mashaitani. Allah anasema kwenye Qur'an, wakadhalika Allah kwenye Qur'an anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinni, shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura. Kwa hiyo pako mashaitani wa kijini na kibinadamu. Kwa hiyo maana shaitani mpingaji, lakini asili ya hili jina ni majini, wakapewa wanadamu kwa kujiazima. Naam.
Asante.
Swali lingine linakuja hapa katika Suratul Jinn, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na al-Qur'ana al-ajab yahdi ila rushdi fa amana bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Hapa nagongea hapa pepa nazungumza kwa kwamba walan nushrika bi rabbina ahada.
Unagonga hapo.
Hii herufi ya lan ndo naomba hapa kujua waliosoma nahwi kwa kirefu tu nielewe vizuri zaidi.
Naam. Walan nushrik, lan nushrik hii watu wa nahwu wanasema harfun yufidu ta'bid, ni herufi inafidisha kuonesha muda mrefu kama hutafanya kitu. Kwa hiyo kwa Kiarabu kisema lan af'al, maana yake sintofanya kwenye muda mrefu. Kuna baadhi ya watu wamezani kwamba maana yake hutofanya milele, lakini si sahihi. Ndio wale wakakataa kwamba Allah hataonekanaga kwa sababu Allah alimwambia Musa lan tarani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, hautaniona. Wakaja watu hata maibadhi wanasema kama siku ya kiyama hatamuona Allah kwa sababu ametumia hii lan, lakini sahihi hii lan inafidisha kuonesha muda mrefu hicho kitu hautakifanya. Kwa hiyo majini waliposikia Qur'ani wakaongoka wakaamini, wamesema hatutorudi tena kumshirikisha Allah. Na ni ukweli wale majini waliosemaga hayo hawakurudia kumshirikisha Allah mpaka walipokufa, na watoto zao na vijukuu vyao. Ni kama sisi Waislamu, walillahi alhamd. Kuna Waislamu hawajawahi kugusa shirki hapa, na anakwambia lan sintoshirikishaga. Wao Waislamu wako mpaka nakufa, hali ya kuwa ni mtu wa tauhidi, sio mtu wa shiriki. Ndio maana hiyo lan.
Sawa. Hapa makusudio nimemsikia mtu anayezungumza anasema kwamba kama kutumika kufanya muamali ya aina yoyote muamala na jini ni haramu katika Uislamu. Je, hawa waliotamka hivi hii herufi lan ushirika birabina ahada, je na wao vipi?
Kutumika na jini ni haramu. Muamala wowote na kuamiliana sempuli zote na jini ni haramu. Amemsikia mtu anasema hivyo? Naam. Sasa hawa majini wanasema lan, hawatafanya shirki, na wenyewe ni vipi? Kwanza hawa majini washaka kufa, walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako hivi sasa. Lakini hatukatai pia kama kwa majini ya Kiislamu mpaka hivi sasa, yayo yenyewe majini yametamka kwenye Qur'ani, wa anna minna salihuna wa minna alqasitun, na katika aya nyingine wa anna minna almuslimuna wa minna duna dhalika. Kuna ambao ni wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalika. Kuna ambao miongoni mwetu sisi majini ni wema na kuna wengine si wema. Kuna miongoni mwetu majini Waislamu, kuna wengine si Waislamu. Hao ni majini anasema. Kwa hiyo majini ya Kiislamu, sawa. Lakini sasa tukisema haijuzu kutaamal na jini ni kwa sababu hutamjua huyo jini huyo je ni Muislamu? Kwa sababu majini katika viumbe wa Allah waongo waongo waongo. Anaweza kaja akamwambia mimi ni Muislamu kumbe kafiri. Hapa hapa duniani kwetu tunaonana hapa. Mtu anaweza kuja kudanganya kwamba mimi ni Muislamu kumbe sio Muislamu. Siwezekana. Vipi kwa majini ambayo tuyaoni? Kwa hiyo kutumika na jini haijuzu. Ni makosa, ni haramu. Allah amekataza vikali sana kwenye Suratul An'am. Akasema wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Siku Allah tawafufua majini yote na binadamu, Allah tawalaumu majini, atawaambia qad akthartum min al-ins, majini mmekuwa wengi kwa watu. Yani wana tafsiri wanasema kuwa wengi maana mnakuwa mnataamal, mnaamiliana, mnawaingia watu. Waqala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Lakini watu walikuwa wanatumia majini watamwambia Allah tulipiana burudani. Wao majini tumetaka mali kwao wakatupa, tumetaka watuponyee wagonjwa wakatupa, na sisi tukawachinjia, tukafanyana madili, tukaamiliana. Allah atamwambiaje? Qala an-naru mathwakum khalidina fiha, nyote ingeni motoni. Kwa hiyo kutaamal na jini ni jambo halifai, ni jambo halikubaliki, ni jambo la shiriki. Naam, kuna maswahaba wameamiliana na majini lakini sio kwa kuyatafuta. Yuko mwanamke mmoja alikuwa kwenye kijiji cha mmoja katika maswahaba wa Mtume wema Abu Musa al-Ashari. Huyu Abu Musa al-Ashari akawa Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika uongozi wake anakuja, akamwambia afika saa kadhaa, lakini alipomkosa zile saa zikapita, akawa na uoga kwamba labda Amir al-Mu'minin kiongozi wa Uislamu alitokea na janga na nini, akawa na wasiwasi na stress mpaka anataka kuandaa msafara kwenda kumtafuta. Wakamwambia hapa kuna mwanamke anakuaga na jini, anaongea na jini, anaweza katuma jini lake.
Ikabidi yule mwanamke akamuita, akamwambia tuma jini lako limtafute Amirul Mu'minin. Akatuma lile jini, likaenda likamtafuta, likamuona, likaaja, likamwambia yuko sehemu kadha wa kadha, wakajua kama yuko sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo jini atukwambii kwamba likikufanyia kitu bila wewe kuliomba ni makosa, hasa ikiwa ni kitu cha mubaha. Mfano umeamka asubuhi, uko na parsele lako hapo, umeweka matafari na nini, majini akaja akatengeneza usiku, nyumba ikapaa. Hata kwambia bana, hii nyumba ya majini bomoa, a tukwambia nyumba washakutengenezea basi. Hata ule msikiti wa Aqsa wamejenga majini. Kwa hiyo kuna wakati mtu akavumbuana tu na Mwarabu njiani, akakupiga pesa nzuri kama salima yatima. Wewe unajua ni Mwarabu, kumbe ni jini. Inawezekana hizi habari zote zinawezekana. Hata kwambia sasa hizi hela kumbe ni za jini, kasi chani chani. Kwa sababu wewe kulitafuta ile jini, umevumbuana naye kwenye kafiaji, basi unaweza ndio muamala mmoja ambao ulama wanaruhusiwa wanaruhusu mtu kutumika na jini ikiwa umevumbuana nalo bila wewe kulitafuta. Lakini ukilitafuta jini lazima patakuwa kondisio. Na hata ulama wanasema sihiri manake ni makubaliano ya mwanadamu na jini. Mpaka wewe upate jini, mpaka utafute jini ulipate, ni moja katika mambo matatu, hakuna la nne. Moja katika mambo matatu, ima ufanye shiriki ndio utapata jini. Ufanye shiriki litakwambia uchinje, umchinjie jini, sio ufanye nini. Au ufanye bid'a, litakwambia uzimishe mataa, ufanye ibada kwenye usiku ndio utaliona. Au ufanye uovu, nakwambia chukua Qur'ani uikanyage, andika Qur'ani kwa damu ya hedhi ndio utapata jini. Sasa hizi zote njia ni mfano nimetoa, lakini iko mambo mengi sana ya kupata jini. Pako dua nyingi za kupata jini. Ukitizama hizo dua ni mbaya, nzito, zina maneno mazito. Na ndio maana katika sharti ya ruqya sahiha, msomee mtu vitu vinaeleweka. Ikiwa ni Kiarabu, hiyo ni Kiarabu kinaeleweka. Ikiwa ni Kiswahili, hiyo ni Kiswahili kinaeleweka. Usiletete maneno ya Waswahili wasema maneno nini, lugha gani? Mswahili mwenyewe hajui hiyo lugha, haifai. Kwa hiyo ukitizama namna za watu wanapopata majini, wanapata majini kwa hizo njia tatu, hamna ya nne. Ndio dalili ya kuonyesha kama kutafuta majini haijuzu. Sisi tuko na mwalimu wetu aliwahi kutuambia zamani, sasa kisa kitoka kwa huu msikiti, mtu mwenye anataka jini kwa wenyewe wanafunzi anaambie ule utoto wetu na nini, tukavamia sisi tunataka nitakufundisheni dua hiyo, dua ya jini, lakini njooni kandoni. Sisi wengine tukaogopa ogopa zetu, lakini wakawa watoto wakakamavu wasiofahamu. Mimi nitasoma. Akamfundisha ile dua, akamwambia sasa hii dua inatakikana kila siku saa 6 usiku unaamka unaisoma. Kila siku unaisoma siku 7. Si ile saa 6 siku 7 ile zima mataa. Jini litakuja. Akasoma mtoto mgararizi siku ya pili ya tatu mpaka siku ya 7. Ile jini la kugaja akaanza kuogopa. Akakataa kusoma, akaogopa, akaona silali peke yangu, akaenda kulala na rafiki zake, bana tulale pamoja. Kuna jini litanijia. Tena tujitahidi tupige story. Nimesikia litakuja saa 6. Likija tulichanganie sisi, utataka kuchangania jini. Sasa akafanya hivyo, jini likamwacha, ashaliita. Siku ya kwanza alilala rafiki zake, ulale na rafiki zako kila siku tuone sasa. Kila siku saa 6 usiku msimu nalala. Siku moja amelala peke yake, ghafla tu jini limekuja. Likamwamsha, bana amka, nimekuja. Amekuwa amelala ameelekea kule. Unasemaje? Unasemaje? Nimekuja. Wewe nani? Jini. Anakataa kugeuka. Geuka sasa, usiku nitaka. Geuka. Alipogeuka Sheikh, kuliona kisi lilivyo, kwanza lilikuja limetisha. Macho yetu nakapua hivi kwa unene, akapua kwa urefu. Jamani alipoona vile hali, akaogopa. Auzu billahi minash shaitani, likamla kofi. Mkofi upande huyu wa kushoto. Likajendea Sheikh. Sasa jamaa kabaki hii sikio la kushoto hali sikio kuja kusema ukamuita hakusikii mpaka uje la kulia. Kwa hiyo ni majanga Sheikh. Mambo ya majini, mambo ya tisha usalama. Ukijitaka kumuita huko, wallahi hakusikii, njoo huko wewe. Eh bwana, bwana unisikii. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik. Allah tupe ucha Mungu, ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Ucha Mungu huwe utuweke mbali na maasi yako. Wa min ta'atika ma tuballighna jannatak. Allah tupe taa na ibada zitakazotufikisha peponi. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya. Allah tupe vifua vipana na yaqini itakayotuonyesha matatizo na stress za dunia ni ndogo, ni za kawaida.
Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana. Tuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu, tuachie nguvu zetu mpaka tutakapokufa. Waj'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Wala waj'al tha'rana ala man zalamana, mlipize kisasi atakayetuzulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa adui. Wala taj'al musibatana fi dinina, usijali musiba katika dini yetu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, usijali dunia ikawa hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, wala fikra zetu na elimu zetu zote zikaanza duniani. Wala tusallitu alaina bidhunubina man la yakhafuka fina yarhamna. Allah, usimpi nguvu akawa juu yetu kwa madhambi yetu mtu asiyetuhurumia wala asiyekuogopa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.